Ndani ya kijiji cha Mtakuja, kijiji kilionekana na giza wakati ule wa usiku. Vilionekana vitaa vya sola, kibatari na tochi vilivyofanya kuleta mwangaza baadhi ya nyumba kwa nyumba. Katika nyumba moja alionekana binti mmoja akaingia ndani. Aliingia mpaka chumbani kwake, alikaa kitandani akainuka. Alitembea tembea kwenye kile chumba kidogo. Hatimaye alijikwaa na vitu vilivyokaa vibaya chumbani umo na kutoa sauti. We Sara, nini tena huko? We vunja tu hivyo vitu na sijui utavilipaje. Aligomba mama aliyeko kwenye chumba kingine. Mama, nimejikwaa bahati mbaya tu. Shauri yako, panga panga ulale mapema. Naona ushapata nafuu, kesho uende shuleni. Sara alizima taa na kujitupa kitandani. Alionekana mwenye mawazo sana hadi machozi yalimtoka. Alijikaza asilie, lakini macho yalimsaliti. Yalianza kutoa machozi. Aliziba mdomo ili asitoe sauti. Aliendelea kulia na usingizi ukampitia. Sara, we Sara. Yaani we mtoto mvivu sana wewe. Mama, nini jamani? Acha ujinga we mtoto. Amka haraka uende shule. Usitake kunichanganya, sawa? Lakini mama, hakuna cha lakini, kuwa mwelewa. Sara alikaa kimya. Alifikiria, akawaza, michozi ilimtoka. Mungu wangu, nitamwambiaje mpaka nielewe? Kitu gani hiki nimefanya? Mbona majanga haya? Mama nikimwambia satazimia jamani. Ui, Mungu wangu wa mbinguni, nisaidie, nipe ujasiri wa kupambana na hili jambo zito sana kwa upande wangu. Aliongea Sara kimoyomoyo. Alichukua basha, akaingia mpaka chumbani kwa mamake. Hodi mama, yani wewe jamani, ina maana hujaondoka tu mpaka sasa hivi? Mama, nina jambo la kuongea na wewe. Sara, nini tena? Hebu subiri niende msalani mara moja. Mama Sara aliondoka na ndoo la maji. Nyuma aliacha kizaazaa kwa Sara, akiwaza maneno ya kumwambia mamake mpaka aelewe. Mama Sara alirudi, akachukua dela akavaa. Ehe, niambie. Au unataka tufuatane shule? Maana we mtoto, siku mbili hutaki kwenda shule kabisa. Ah, sijui una nini au umeharibu huko shule? Maana mchelewi nyie kabisa. Mama, si unyamaze sasa. Ah, lazima niseme, nyie watoto wa miaka hii ujinga mwingi. Mama, sikia kwanza, punguza pressure mamangu, please. Usinipandishie pressure mama. We, sasa we usiniboe bwana. Kwanza iko ni nini umeshika mkononi? Unipe. Mama, nipe huko, acha ujinga. Nipe, isije ikawa barua zenu mnazoandikiana. Mama Sara alichukua barua na kuanza kuisoma. Alianza kutetemeka midomo na michozi ilimdondoka. Sara wewe, una mimba? Wewe Sara. Wewe ndio umeamua kunilipia hili sio mwanangu? Nini shida? Nimepata shida kufika hapo ulipo mpaka leo uko form 4. Imebaki miezi mingapi ufanye mitihani? Leo unasema una mimba na shule umefukuzwa kweli? Sara alikuwa analia tu. Mwanangu, kitu gani ambacho nilikuwa sijakufunza au kukuambia kuhusu balehe? Sara, umenitia aibu. Pia umeniongezea umaskini. Nimeuza mpaka shamba, wewe uende shule. Hivi haukuwaza na kunionea huruma mama yako kweli? Lakini wewe mimi ndo nilikuzaa kweli au nilibadilishwa hospitali? Ka mama, usiseme hivyo. Mimi ni mwanao. Najua nimekukosea sana tu, ila mtoto akiunyea mkono usiukate mama. Unasemaje? Ulifanya makusudi tu kupata hiyo mimba, ukijua utakuwa umekosea, sio? Aya, tunafanyaje sasa? Msamangu wewe ufanye mtihani ndio nitakusamehe, bila hivyo hapana kabisa. Mama, mimi nakuomba twende shule ukaombe walimu nifanye mitihani. Mimi nipo lazi nijisomee nyumbani, ila nikafanye tu mtihani. Mimba itakuwa bado ndogo mama. Haya, ongoza njia twende. Njiani hakuna aliyemsemesha mwenzie. Hata mama Sara aliposalimiwa hakuitikia, na haikuwa kawaida, kitu ambacho kiliwafanya wanakijiji wenzake wamshangae mno. Walifika shuleni. Mama Sara alienda mpaka ofisini ya mwalimu mkuu. Waliongea na sekretari, akawaruhusu kuingia ndani. Habari yako mwalimu? Safi tu, alijibu mwalimu kiufupi. Mwalimu, mimi hapa nina shida. Najua alichokifanya binti yangu, ila naomba nipo chini ya miguu yako. Binti yangu afanye mitihani.
Na kuomba mwalimu, nisaidie kwa hili. Wewe ndo mzazi wa huyu binti? Ndiyo mwalimu. Basi bora tukusajili wewe mwenye uchungu na elimu kuliko huyu binti yako mjinga. Hivi nyie wazazi wa miaka hii mpoje? Amuongei na watoto wenu wakiwa wamevunja ungo? Haya yote yasingetokea. Uzazi wa mpango kwao waliowaletea mliwaona wajinga, sio? Sasa mama, hili jambo haliwezekani. Na kuomba mwalimu, na kuomba. Ikibidi hata niingie gharama, na kuomba una hela ya kunizidi mshahara wangu. Tena ushukuru huyu mwanao hatujatangaza kwa wanafunzi wenzie kwa heshima marehemu mumeo, bila hivyo angepata aibu ya kutosha. Majibu yale yalimkatisha tamaa mama Sara. Hakutamani hata kuaga, aliondoka kimya kimya bila hata kuaga. Walifika paka nyumbani kwao. Sara, umeona mimi nimetukana kwa ajili yako? Aya, niambie mwenyewe mimba ni nani? Jose mama. Jose gani? Yule wa kwa mzee Matembo. Unamwona yule mwenzio amesoma na yupo mjini huko chuo, na wewe ukamua uishie njiani umbebe mimba. Umejidanganya kabisa mwanangu. Ona sasa, ona leo hii nimeumbuka, uso wangu nitauweka wapi mimi kwa wanakijiji wenzangu? Sara, kwa nini mwanangu? Lakini mwanangu, mapema hivi kitu gani ambacho sikuwahi kukuambia kuhusu hao wanaume? Mbona umenitendea hivi? Sara, mimi nilitaka wewe usome, ufike mbali, unitoa hapa mamako. Kweli umeamua kunifanyia hivi? Sara aliendelea kulia na kila mtu akili yake iliganda, akujue afanye nini. Sara alitoka mbio na kukimbilia nje. Wewe unaenda wapi sasa? We Sara, wewe unaenda wapi? Hebu rudi hapa. Ila Sara hakuelewa, ndio kwanza alizidi kuchochea mwendo. Aliendelea kukimbia, mwisho alifika kwenye kibanda cha simu kilichopo gengeni, sehemu wanayofanyia biashara na kupata mahitaji muhimu. Mambo Frenki. Ah, Sara, poa vipi? Mbona hujaenda shule leo? Ah, we ache tu kama alivyo Shem. Ila kiukweli nina matatizo makubwa tu. Sawa, kwa hiyo nimpigie bro. Ah, Frenki bwana. Kwa unauliza jibu, mpigie. Frenki alimpigia Jose. Haikupita muda simu ikapokelewa. Vipi dogo? Aliongea Jose baada ya kupokea. Safi bro, unajua nini? Shem kaja hapa, ana shida kuongea na wewe. Ah, ye naye vipi? Hujaenda shule leo? Ndo manake. Sara alipewa simu na kuanza kuongea na Jose. Hello babangu, alisema Sara baada ya kuweka simu sikioni. Niambie mpenzi, mbona hujaenda shule leo? Ah, ndo kilichonifanya nije kukupigia simu leo. Kuna nini? Jose babangu, hatimaye tulichokipanda ndio tumepata mavuno. Una maana gani kusema hivyo? Mimi hapa Jose nimefukuzwa shule, nina mimba. Sara, acha utani basi. Kweli una mimba? Jose, kwani vimepotea vya kukutania mpaka nikutanie kitu kizito kama hiki kweli? Ninayo mimba, nachanganyikiwa na sijui tunafanyaje. Sawa Sara, inabidi tutoe. Jose, unajisikia unavyosema kweli wewe? Nitoe hili iweje? Na shule nimefukuzwa, mama anajua, alafu nitoe. Sitaki kufanya hiyo dhambi tena kwa kweli. Mimi nilijua hata utasema utanitafutia kituo nifanye mtihani, maana shule tumejaribu kuomba, wamekataa kata kata. Ah, we nawe miyeyusho, nimekwambia toa hiyo mimba. Jose, yani wewe leo ndo hakuniambia mimi nitoe? Unakumbuka siku ile nilivyokuambia kuwa kuna mimba, ukasema hautotumia kondomu ili utoe bikra yangu vizuri, sio wewe? Leo nitoe? Hapana, siwezi kutoa. We kama hutaki kunisaidia kunitafutia sehemu ya kufanyia mtihani sema. Jose akujibu kitu zaidi ya kukata simu tu. Sara alijua labda salio litakuwa limekata. Alipiga tena, akaambiwa haipatikani. Du, hii kiboko. Ina maana kazima sasa hivi tu. Sara alitembea taratibu mpaka kwenye kile kibanda. Vipi Shem, mmeelewana? Bora hata ingekuwa hivyo. Lakini kakako ananifanya nitake kuanza kujuta sasa hivi. Kwa nini Shem? Kiukweli Frenki, mimi ni mjamzito na nimemwambia Jose, anasema nitoe. Ah, makubwa haya. Ndo hivyo, na shule nimeshafukuzwa. Hapo kanikatia simu na kunizimia. Hivi ana akili kweli huyu kakako? Ila sawa bwana, Mungu ndo mpangaji wa yote. Acha mie niende, maana nimeshavurugwa mara mbili hapa. Sikia Shem, itakuwa kavurugwa tu. Mimi nitaongea naye baadaye alafu nitakuletea jibu. Sawa Shem?
Sara alianza safari mdogo mdogo. Alikumbuka vizuri. Jose alikumbuka siku ya kwanza kuonana na Jose. Ilikuwa majira ya usiku. Sara alikuwa akirudi shuleni kujisomea. Ilikuwa ni desturi yake. Na hakuwa peke yake, alikuwa na rafiki zake, lakini siku hiyo alijikuta yuko mwenyewe tu. Wengine wote walipita njia tofauti na yeye. Alijikaza na kupita, ila njiani alikutana na kundi la wakaka kama watatu hivi. Walianza kumzingua, mwisho wakataka kumbaka. Oya mani, anza basi. Si unajua wengine tuna ugwadu kinyama. Ah, tulia mwanangu Sere. Hii nyama tunakula wote leo. Mtoto analinga sana huyu. Anajikuta msomi kijijini, hakuna kama yeye. Ha ha ha. Walicheka kwa kebei. Muda wote Sara alikuwa analia na kulalamika wamwache, lakini kilio chake hakikusikika kabisa. Walianza kumtoa nguo moja moja. Sara alianza kulia kwa nguvu. Tulia, tulia. Walimziba na mdomo, ila ghafla alitokea Jose na kumsaidia. Alimuinua, alivaa nguo zake vizuri. Asante sana Jose, sijui ingekuwaje bila wewe leo. Hahaha. Sara usijali, Mungu tu alipanga litokee hili. Twende nikusindikize. Sara alipelekwa mpaka kwao. Ndio ulikuwa mwanzo wa urafiki wao na kujuana. Hatimaye walikuwa wapenzi rasmi. Jose alimaliza form 4 na Sara alikuwa kwenye mitihani wa kidato cha kwanza. Hata majibu yalivyotoka, Jose alifanya vizuri sana. Alienda 5 na 6. Sara alipokuwa form 4 na Jose alianza chuo. Jose alirudi likizo na kumbebea Sara vizawadi vingi tu, na waliahidiana hawatafanya mapenzi mpaka wamalize masomo yao. Lakini Jose imani ilimshinda. Siku moja, wakati mamake Sara ametoka, ameenda sokoni kwenye biashara zake, naye Sara alitoka. Walipanga wakutane kwa Jose waagane, kwa kuwa ilibakia siku mbili tu Jose arudi chuo. Alienda mpaka kwa Jose na kuingia chumbani kwake. Waliongea na hatimaye Jose alianza kujisogeza kwa Sara. Sara, nataka unipe kisi mpenzi wangu, ili nikienda chuo nisikusahau. Kila nikikumbuka kisi lako, basi nikukumbuke na wewe. Sara alijikaza, japo kwa aibu aibu, alimkisi Jose. Oh, asante mpenzi wangu. Oh, asante mpenzi wangu. Kwa kweli unanipenda na nimepata faraja kubwa. Naomba basi na mimi nikisi. Jose alisogea kwa Sara, alimshika kichwani na kuanza kumpa kisi. Alinyonya lipsi za Sara huku mikono yake ikianza kushikashika mbavu za Sara na kumfanya Sara atekenyeke. Jose alienda mbali, aliingia hadi kifuani kwa Sara na kuanza kushika chuchu. Sara alikuwa na viziwa vidogo vidogo tu. Hakuvaa blausi, kitisheti tu cha juu, kwa hiyo hakikumpa kazi Jose. Jose alienda mbali zaidi, akaanza kunyonya chuchu za Sara. Sara alianza kutetemeka kama amepigwa na shoti ya umeme. Jose aliona kazi yake inaenda kama alivyotaka. Alitoa kanga ya Sara, akamvua na nguo ya ndani, alafu akaingiza mkono huku akinyonya chuchu. Sara alipagawa tu, hakuwahi kuipata raha ile ya ajabu. Hakuwa na nguvu wala ujasiri wa kulizuia lile. Jose alivolizika, aliingia katikati ya mapaja ya Sara, alivua nguo zake zote, alikuwa yupo tayari kwa kula nyama yake tamu. Jose alipotaka kuingiza, Sara akagoma. Jose, kwani uliniahidi nini? Si ulisema hatutafanya? Mimi sitaki Jose, niache. Sara, mimi nilijua tu, kumbe unipendi wewe. Mimi nilijua uongo kwamba nimeambiwa una mtu mwingine wewe. Nimesikia hayo. Jose, huo ni uongo. Mimi nakupenda wewe tu. Kama unanipenda mimi, mbona unaninyima penzi lako? Kama kweli nipe, na kama hutonipa, nitajua unipendi na tutaachana. Jose, mbona umefika mbali hivyo? Mimi ni bikra, alafu naogopa mimba. Sawa, ila tutumie kinga. Kinga hapana Sara. Nitakuwa sikufaidi, wewe nipe hivyo hivyo, mimi nitamwagia nje. Sara alikubali na Jose akaingiza taratibu taratibu. Sara alisikia la tu. Baada ya kumaliza, Jose alimshukuru mpenzi wake. Sara mpenzi wangu, asante sana, nakupenda. Nitakutunza, asante kwa bikra yako. Nimefaidi, mtamu sana Sara eh? Sara alikuwa kimya, akiugulia maumivu tu ya kisu kilichopita ukeni kwake.
Alijiraza kifuani kwa Jose. Jose alimtuliza presha kipenzi chake. Mwisho alivyotulia, alimsindikiza kwao. Sara alifika na kulala tu. Hata mama yake aliporudi alisema anajisikia vibaya tu. Jose aliondoka kurudi zake chuo na walikuwa wanawasiliana vizuri tu. Alikuwa anamtumia pesa za matumizi. Baada ya miezi mitatu walichopanda ndo wakakivuna. Miaka mitatu nimeishi na Jose, leo ananifanyia hivi. Sara alijifuta akafika mpaka kwa mama yake. Ulienda wapi wewe mjinga? Kuongea na Jose mama. Oh, kwa ulienda kumpa taarifa mjinga mwenzio sio? Hapana mama, ila nilienda kumwambia anitafutie kituo nifanye mtihani. Oh, kwa kasemaje? Anatafuta, akipata ataniambia. Sara aliamua kumdanganya mama yake tu. Hakutaka kusema ukweli kuwa ameambiwa atoe ile mimba. Maisha yalikuwa ya mawazo sana. Hatimaye siku zilipita, Jose alikuwa hapatikani. Kila akienda kumpigia, alijua labda Frenki anamfanyia ujinga. Aliazima hadi simu kwa watu, akipiga ilikuwa haipatikani. Mama Sara hali yake ilikuwa mbaya zaidi na alianza kudhoofika na ugonjwa wa presha uliokuwa ukimsumbua, uliopamba moto. Sara alizidi kuchanganyikiwa, hakuwa na hela hata ya kununulia dawa. Alijaribu kwenda nyumbani kwa mjomba wake Jose, ila majibu aliyopewa na mjomba wake yalimvunja moyo. Na hazikupita siku nyingi, mjomba wake Jose alihamishiwa kijijini kwao, maana alikuwa mtendaji wa kijiji. Sara alizidi kuvurugwa, akiangalia hali ya mama yake inazidi kuwa mbaya. Siku moja Sara alikuwa chumbani na mama yake. Alimwangalia mama yake, michozi ilimtoka. Mama, nisamee mwanao. Najua unaumwa kwa ajili yangu. Bila kufukuzwa shule usingekuwa hapa mama. Nisamee sana. Najitahidi kutafuta hela nikununulie dawa, lakini sipati hela. Nisamee. Sara mwanangu, mimi sina kinyongo kwako wewe wala kwa mjukuu wangu. Kinyongo changu kipo kwa huyo Jose. Wewe ni mwanangu, siwezi kukukataa. Nilikuzaa mmoja tu, siwezi kukutenga. Kesho naomba uende sokoni uangalie biashara inaendeleaje, maana hata ukikaa hapa tutakula nini? Sawa mama, kesho nitaenda. Asubuhi na mapema Sara aliamka, akapika uji akampa mama yake, mwingine alitia kwenye chupa. Mamangu, naona umeshiba sasa, acha mimi niende sokoni huko. Mwanangu, nakuamini sana na nimekupenda pia. Umekosa elimu kwa sasa, ila hauwezi kujua baadaye unaweza ukasoma. Na unajua nilivyokulea Sara. Ishi na watu hivyo hivyo binti yangu, kwa sababu haujui nani atakuwa msaada wako kesho. Mama, mbona unaongea maneno kama hayo akilini? Amna mwanangu, unajua nilivyokulea, hata kama umekosea ili moja. Sitaki uonekane una tabia mbaya na muuni mbele za watu wengine. Nakuelewa sana mamangu. Sara alimsogelea mamake, alimkumbatia na kumwambia, mama nakupenda. Mimi masomo yangu yalishia njiani, ila huyu mjukuu wako atasoma. Hii nyumba itakuwa gorofa. Mama Sara alicheka na tabasamu usoni mwake. Sara alitoka nje akaenda kwa jirani yake. Mama Sere, mimi nenda sokoni kuangalia biashara mara moja. Naomba muangalie mama yangu. Usijali jirani. Sara aliondoka zake sokoni. Biashara ilikuwa nzuri kwa siku ile. Mamake alikuwa anauza mikeka, kahawa na vitu vingine vya asili asili tu vya kabila lao. Aliuza sana hadi alishangaa. Mbona mama hajawahi kuuza hadi kuipata hii hela? Vitu vimetoka leo hatari, pesa nyingi. Nanunua kiloba cha unga na mboga, mafuta na dawa za mama, zingine naweka akiba. Da, alijiwazia akiwa dukani. Watu walizidi kuja na kuja tu. Jioni alirudi nyumbani kwao. Alikuwa anafurahi sana. Nimesahau jina la dawa nazotumia mama. Subiri nifanye haraka niende nyumbani alafu nije kununua. Alipofika kwao, kwa mbali alishangaa kuona watu pale kwao. Kwamba mama kazidiwa au? Ilibidi akaze mwendo mpaka ndani. Akumsalimia mtu, alisema ndani.
Alitaka kuingia chumbani kwa mama yake, lakini watu wazima walioko mle ndani waliamua kumdaka haraka haraka na kumketisha kwenye mkeka. Sara, unajua sisi, acheni kunichanganya. Mama yangu yuko wapi? Na kwa nini watu mmejaa nyumbani kwetu? Mama Sele, mama anaendeleaje? Alikula mchana vizuri tu. Ila Mama Sele alikaa kimya tu. Sara ilibidi atoke mbio mpaka chumbani kwa mama yake. Alikuta amefunikwa mpaka usoni. Alimfunua, alitoka mle chumbani, alikuwa mkavu mpaka watu walianza kumshangaa, hata chozi moja. Sasa Mama Sele, naomba tusaidiane, maana hii ni jioni, watu inabidi wale. Kuna hela kanunue unga na dagaa, watu wale. Mama Sele alifanya kama alivyoambiwa. Sara alikuwa poa sana. Walipika, walikula, wakala. Asubuhi watu wengi zaidi walikuja. Sara alitoka nao mama baadhi na kwenda kuosha maiti ya mama yake mwenyewe. Walienda makaburini, alikuwa mbele kabisa kubeba msalaba kwa kumsindikiza mama yake. Walizika na walifukia kabisa na waliwasha mishumaa. Walianza kurudi makaburini, ila Sara yeye alikuwa amekaa chini tu. Alianza kulia mpaka watu wote walishangaa. Huyu kajikaza toka jana, iweje sasa hivi aliye hivi? Alikaa kaburini kwa mama yake. Watu walijitahidi kumuinua, lakini hakuwa na nguvu hata mmoja. Aliishia kuanguka tu. Kila wakimuinua hivi, hamna cha maana chochote kile, mpaka alipoteza fahamu. Wanaume walikuja kumbeba kwa kumrudisha nyumbani. Alikuja kupata fahamu siku ya pili yake. Wiki yote iliisha kwa huzuni na kulia kila muda. Hatimaye alianza kusahau mdogo mdogo. Alikuwa na rafiki yake aliyekuwa anakaa mjini. Sara, rafiki yangu, pole na mazito aliyokukuta mamangu. Asante Epi, nashukuru. Okay, mimi sikuja kuchelewa mama. Yaani hapa nimepewa siku mbili tu. Shika hii hapa hela. Namba zangu hizi hapa. Ukiwa tayari kuja mjini, hata kesho niambie. Mimi nitakupokea, sawa kipenzi? Aya mamangu, nashukuru sana Epi. Aliweza kuondoka na kumwacha Sara akiwaza nini afanye ili aendeleze na maisha yake. Aliwaza aende sokoni kule, lakini alikuta ile sehemu kashapewa mtu mwingine. Kwa kigezo cha mmiliki alikufa, kwa hiyo kapangishiwa mtu mwingine. Sara alipewa vitu vyake ambavyo havikuwa vingi sana. Aliuza tu mitaani na baadhi vilitoka. Alipata pesa kidogo. Aliwaza afungue biashara, ila hakujua biashara gani afungue. Wakati anawazawaza, alishangaa kudondokea kitu kama maji shingoni. Alipuuzia na kuendelea na mambo yake, lakini alishangaa tena kuona matone. Alipogeuka, alimuona Jose akiwa analia na michozi inavuja kama maji. Sara alishangaa tu. Sara, najua nimekukosea, ila nakuomba unisamee mpenzi wangu. Nimegundua kosa langu. Nitakulea wewe na mtoto wangu. Nimekuja kukuchukua twende mjini kipenzi, na kuomba unisamee. Huku akilia. Sara alikimbilia ndani na alifunga mlango. Ndio ilikuwa mpya ya kila siku. Jose kuja kuomba msamaha kwa Sara. Aliomba msamaha hadi Sara alimsamehe. Walianza maisha mapya ya mapenzi yao. Jose alikaa mwezi, aliutumia kuwa karibu na Sara mpaka Sara alishangaa. Mahaba yalizidi yale ya mwanzo. Mahaba yalikuwa balaa tupu yani. Baby, nikwambie kitu, alisema Jose. Niambie babangu. Kesho kutwa tutaenda mjini wote. Sasa kule mjini mimi nilivyoondoka niliacha deni la chumba, na huku si unaona sijafanya kazi, kwa sijapata pesa. Kwa tutafanyaje sasa? Mimi nilikuwa na shauri, kwa kuwa sisi tunataka kuhama huku na wewe hauna ndugu, uza ile nyumba na eneo hili. Jose, kuuza? Sasa unafikiri mjini tutaenda kuishije? Na hakuna hata akiba ya chakula. Ila kama unaona wazo baya sawa. Sara alikaa kimya akitafakari mara mbili mbili kuhusu ushauri ule wa Jose. Nyumba ilikuwa ya wastani, ila ulikuwa na uwanja mkubwa, unalima shamba kabisa na kuvuna mazao mengi. Aliwaza Sara, ila akili yake ilimwambia hilo sio jibu la kuuza ile nyumba. Aliamua akae kimya tu, asimpe jibu lolote Jose.
Sara, katoe basi vitu muhimu mle ndani. Si unajua kesho kutwa safari. Tujiandae mapema mamangu, alisema Jose kwa furaha kubwa. Ah, ni nguo na baadhi ya vitu nitaacha hata kwa jirani. Ya baby, usisahau kuchukua vitu muhimu sawa eh? Haya, acha mimi niende basi. Sara aliondoka, alikusanya vitu vyote muhimu. Aliacha vitanda kwa mama Sele, aliaga kuwa atasafiri kwenda mjini. Mambo yalikuwa mbashara kabisa, yani live, bila chenga, ya ukweli na uhakika kabisa. Sara alifurahi sana. Alienda makaburini walipolala wazazi wake, aliwaaga. Kesho yake ndo safari. Usiku Jose alikuwa na Sara, walikunywa soda na stori mbili tatu walipeana, penzi la moto moto kabisa. Sara alishtuka, kijua kimeingia ndani na kitandani yuko peke yake. Alijua labda Jose kaenda kuoga, lakini alikaa. Sara hakuona dalili ya mtu kuingia. Alienda chooni, hakukuta mtu. Aliangaza angaza kuona yoyote yule. Aliporudi ndani, aligundua begi la Jose halipo. Alipoangalia kwenye begi lake, hakuona pesa zake za pole alizopanga wafungue biashara. Aliwaza sana afanyaje. Alitamani kulia, ila alijikaza tu. Mara mlango uligongwa. Alipofungua, alikutana uso kwa uso na mzee mmoja. "Shikamoo baba," alisema Sara. "Marahaba. Nilipewa taarifa leo kuwa aliyepanga hapa anaondoka. Sasa sijui kaondoka au yupo." Aliona hapa ni kujikaza kama hamna kilichotokea. Ndiyo kashaondoka. Hata hivyo na mimi ndo nilikuwa najiandaa niondoke, alijibu Sara kwa ujasiri. Aliingia ndani, alivaa nguo zake, alichukua na begi lake, akaondoka zake. Alipokuwa nyumbani, wakati anarudi kwake, aliona kuna watu wengi na magari makubwa makubwa yanavyotumika kwenye ujenzi. Alisogea mpaka pale, alishuhudia mwenyewe nyumba yake inabomolewa. Alishangaa, ilibidi akimbie kwa Mama Sere. Mama Sere, Mama Sere, ona ona. Ona Mama Sere, nyumba yangu kwani imekuwaje? Mbona wanabomoa? Sara hakuelewa. Alienda paka pale, aliwauliza wale wakandarasi, kwa nini mnabomoa nyumba yangu? Kwa nini? Huyu dada chizi au? Hahaha, nyumba kibanda. Hata kama kibanda cha kwangu, kwa nini mnabomoa? Kwa nini? Sara aliendelea kulia. We dada, hapo pameuzwa, kwa hiyo sio pako tena. Eti nini? Sara alitoka mbio mpaka kwenye begi. Akachambua chambua nguo kutafuta hati ya ile eneo. Hakuliona. Alilia tu. Wakati anawawaza yale, alihisi tumbo linamuuma kwa uchungu mkubwa sana. Alianza kushika tumbo. Mama Sele alimwona. Sara alijitahidi kusimama. Aliona damu tu zinavuja mguuni. Sara aliendelea kulia. Alichanganyikiwa. Alijua kuwa hapa hamna mimba wala cha mtoto. Mama Sele alikuja akampeleka zahanati ya hapo hapo kijijini kwao. Alilazwa, alipata fahamu siku ya pili, akijiona ni mwepesi, halafu alikuwa na njaa sana. Alipewa chakula, alikula, kisha daktari aliomba kuongea naye. Sara, umepata tatizo la mimba, imeharibika, lakini inaonekana ulizamiria kuitoa hii mimba. Mimi nitoe mimba? Hapana, si ningetoa toka ina mwezi mmoja. Tumegundua kuwa mimba imeharibika kwa sababu ulikula dawa yenye sumu inayosababisha itoke hiyo mimba. Nini daktari? Hapana, mimi toka nimekula jana usiku sijala tena kitu. Ndo hivyo, na ushukuru. Bila hivyo ungekufa hata wewe. Sumu ilikuwa kali sana. Sara alitoka hospitali, alienda kwa mama yake Sele, akakaa naye kama ndugu yake. Au ile soda niliyokunywa aliitia sumu. Huyo atakuwa Jose. Namchukia, alafu sitakuja kumsamehe kamwe. Ilipita wiki nzima, Sara alikaa sawa, aliongea na mama Sele. Dada, mimi naona bora niende mjini kwa rafiki yangu Epi, alisema Sara. Mdogo wangu, sikukatazi kwenda mjini, ila Epi ana kazi yoyote mjini? Yule mdangaji tu. Mdangaji ndo nini? Hahaha, Sara bwana, namaanisha najiuza. Mimi namjua. Toka nimalize la saba, nikaenda shule, nilipata kazi ya baa, nilikuwa nauza na vinywaji. Nilimpata mwanaume, nilikuwa mjinga, nikapata na mimba, nikafukuzwa kazi. Nilimwacha Epi na wenzake wakifanya kazi hiyo hiyo.
Tena walikuwa wanabadili wanaume kila siku. Ila nashukuru yule baba alikubali mimba na alinilea na kunipangia chumba. Sema nilikimbia kule. Mke wake huyo baba alikuwa msumbufu. Alikuja mpaka ninapokaa na kunifanyia fujo zaidi ya mara tatu. Nikaama, lakini bado aliniandama tu. Pole dada. Kumbe alikukuta mazito hivyo. Pole. Mimi nakushauri, bora tuende huko kijiji cha pili. Kuna midogi huko. Tukapike mama ntilie, tuendeshe maisha yetu huko. Sawa dada, ila hivyo vitu tutapata wapi vya kupika? Maana mimi sina hata mia hapa. Usijali Sala. Wewe kama mdogo wangu kwa sasa nitafanya kila kitu. Siwezi kukuacha unahangaika wakati nina uwezo kukusaidia. Sala ni kama alipata msaada, alifurahi mno. Dada, nimetokea kuwachukia sana wanaume, hasa huyu Jose. Kanifanyia unyama kiasi kwamba nashindwa kuhimili hili jambo. Amenipa mimba akakataa. Hata sababu ya mama kufa ni yeye tu. Isitoshe kauza nyumba yangu na kuniulia mtoto pia. Na mimi mwenyewe, hapana. Sio Jose niliyekuwa namjua mimi. Mbona mnyama kiasi hicho jamani? Kapatwa na nini? Namchukia. Simpendi. Atalipa kwa haya yote aliyonifanyia. Zambi hizi zitamtafuna mpaka akome. Sala mdogo wangu, usiongee sana. Huwezi jua Mungu kapanga nini juu yako. Acha mapenzi ya Mungu yatimie. Tuone itakuwaje. Siku zilienda, mambo yalienda kama alivyopanga. Waliweza kwenda kijiji cha pili huko kwenye machimbo. Kulikuwa kuzuri sana. Kulikuwa kama mjini, guest bar, vibanda vya chakula, kila aina ya starehe zilikuwepo. Sala na Leila, yani Mama Sele, walipata nyumba, chumba kimoja walipanga na kuanza maisha mapya. Sala alianza kusahau matatizo yake ya nyuma, alijikuta anafurahi sana. Leila alikuwa sio mgeni pale, kwa hiyo wengi walimjua. Pia ilikuwa rahisi kuja kununua chakula kwao. Maisha yaliendelea kwenye watu wengi, hasa binadamu na wanawake hawakosi wivu, vijembe na maneno ya hapa na pale. Ila Sala na Leila hawakurudi nyuma, walichapa kazi. Sasa ilifika miezi mitatu, faida ilikuwa kubwa mpaka walishangaa. Sala, utakuwa na nyota ya biashara wewe, sio bure. Ah, kwa nini da Leila? Wewe ushangai pesa yote tunayoipata hii. Hahaha, dada bwana, kawaida tu. Ila hauwezi jua, labda Mungu kwa kupangia kipato chetu. Hahaha. Kweli bwana, sasa leo tule kuku. Kweli dada, na soda, maana tumepambana kipindi chote hiki. Hatujakula chakula kitamu. Kipindi chote hicho, Sala hakuwahi kujiingiza kabisa katika mahusiano na vijana wa hapo. Hakutaka kabisa kujiingiza kwenye mahusiano, japo vijana wengi walikuwa wanamtolea macho, lakini hakuwapa nafasi ya mazoea kabisa. Aliendelea na maisha yake. Walipata pesa, walinunua vitu vya ndani, walianza kuvaa vizuri na kupendeza, sio kama mwanzo. Hata ngozi zilionekana zikipendeza zaidi. Siku moja Sala alitoka kwao. Ilikuwa jioni jioni tu. Alienda paka sehemu ile ya migodi kabisa. Kuna sehemu kulikuwa na bwawa kubwa la maji. Alitafuta kona nzuri, akajibana. Alikaa kuwaza mambo ya nyuma. Alimkumbuka sana Jose na mambo aliyomfanyia. Alikula kiapo pele mbele ya Jose kuwa atayalipa yale yote alimsamehe kwa kumtelekeza, ila kuuza nyumba na kumuua mtoto wake ni lazima avilipe kabisa. Wakati anawazawaza, alishangaa kuona kona nyingine ya ile bwawa kuna watu wamezunguka, alafu kama kuna mtu anatapatapa kwenye maji. Sala alisogea, lakini nafsi ilimsuta. Alifika mpaka pale. Mbona mnamtazama huyu mtu? Simumtoe, mtoweni jamani, atakufa huyu. Aliongea Sala kwa uchungu kiasi kwamba ana ujamaa na yule mtu. Ila watu walimtazama tu Sala. Kila alivyosema akaona watu hawajali, akaamua kujitosa mzima mzima mpaka kwenye maji. Maji hayakuwa mengi sana na alijua kuogelea kiasi, kwa hiyo haikuwa ngumu yeye kumwokoa yule mkaka. Alimtoa nje na kumuongezea pumzi kwa mdomo wake. Kaka wa watu alipata fahamu, alimchukua mpaka kwake, alimpikia uji akamnywesha, akapumzika. Alipoamka Alimpa chakula, alikula na kumshukuru Sara. Nashukuru sana dadangu kwa kuniokoa, bila wewe ningeitwa marehemu sasa. Usijali kaka mzuri, naitwa Sara. Mungu bado anakusaidia wewe, ndo maana alitamani mimi kukuokoa. Ah, licha ya hivyo una moyo mzuri sana. Naitwa Clement. Oh, Clement, karibu tena, jisikie upo nyumbani. Sawa, acha mie niende. Clement aliondoka, lakini Sara alishindwa kuelewa. Clement, mbona kama, ila hapana, mbona namfikiria sana. Sara, amka amka Sara. Oh, Clement, kwa nini awe yeye? We Sara, unaongea na nani? Alikuwa Leila. Amna dada, karibu. Sara, ndo umefanya nini? Kuhusu nini dada? Yule uliyomuokoa, kwa nini umuokoe? Dada, mbona sikuelewi? Mtu kama kwenye maji nimemuokoa maisha yake tu. Dada, sioni ubaya wowote. Umefanya kosa kubwa sana Sara, mdogo wangu. Hapa kijijini pote leo imetamba habari yako wewe tu. Hairuhusiwi mtu kuingia mle ndani na kutoka. Wanasema mizimu ndio inataka vile, kama sadaka, ili madini yapatikane kwa wingi. Sasa wewe bwana, mimi sikuelewi unaongea kuhusu nini dada. Ninachojua Mungu kanitumia kumuokoa Clement, hakuna cha zaidi. Njoo nikueleze vizuri sasa. We unaenda wapi? Sara alitoka pale alipokuwa njiani, akasikia watu wanaongea huku wakija upande wake. Ndiyo, ni binti aliyemuokoa. Aliwaona wanapita pale. Alikuwa Clement yupo mbele, nyuma akafatana na watu pamoja na wazee wa kijiji. Niliyakumbuka maneno ya dada Leila, ndio nikajua nimefanya kosa, tena kosa kubwa sana. Walipopita nami nikatoka mdogo mdogo kurudi nyumbani, huku nikiwa na wasiwasi na kujificha nyuma kwa nyuma kwenye vichaka vichaka. Nilifika nyumbani ndo nilikuta wale watu wanageuza na kutaka kurudi. Alitafuta kichaka cha karibu na kujibana. Walipita lakini hawakumuona Clement. Alivyohakikisha wote wameondoka, na yeye alitoka taratibu akinyata mpaka kwenye nyumba yake na kuita Deleila. Deleila. Leila alitoka nje na kuzunguka nyuma ya nyumba. Sara, nilikwambia, ona sasa umeshajiingiza kwenye matatizo. Dada, nitafanyaje sasa? Labda uondoke, maana ukikamatwa ni kuuawa tu, ili kukamilisha hilo wanalolita tambiko. Shida ya tatizo sio kulikimbia dada. Naamini Mungu wangu yupo hai, bado anaishi. Nitaenda huko huko kwa huyo mzee wa kijiji, nijipeleke tu. Kama kuniua sawa, nipo tayari, ila Mungu wangu hawezi kuliacha ili litokee, na kama litatokea basi itakuwa siku ya kufa kwangu imefika. Sara aliongea maneno mazito sana kiasi Leila aliishiwa nguvu na kushuka chini taratibu huku akilia. Sara mdogo wangu, niko tayari nikupe pesa zote tulizoziweka akiba, uende mbali na kuomba nisikilize. Dada, naomba ufuate maamuzi yangu. Sara alitoka kwa kasi na kuondoka. Sara, Sara, unafanya nini mdogo wangu? We Sara wewe, njoo kwanza. Leila alishindwa kujizuia, alijikuta analia kwa uchungu mkubwa kwa sababu alikuwa anajua taratibu za kijiji kile. Sara aliondoka mpaka kwa mkuu wa kijiji, ndiyo akisema yeye ndio mwenye migodi pale, na hata watu wachimbaji wakija lazima wamlipe, bila kumpa unakufa tu. Hata wanunuzi ilikuwa hivyo hivyo. Sembuse Sara hata mia ana. Alifika pale, alipita moja kwa moja mpaka ndani. We mtoto, unaingiaje ndani kwangu bila kupiga hodi? Alifoka yule mzee, japo palikuwa kijijini, lakini alikuwa na mapete ya dhahabu kama zote vidoleni. Nyumba ilikuwa kubwa katika hicho kijiji, ni yeye pekee aliyekuwa na nyumba kubwa na yenye kifahari kama hiyo. Na kuuliza wewe kwa nini? Kwa sababu sauti ya Bwana imenituma nije kuhubiri habari zake zilizo njema. Bwana, Bwana gani? Bwana gani unayemzungumzia wewe? Yule mzee alimpiga kibao kimoja Sara cha mwana ukome. Sara akasikia maumivu hadi ulimi ulikuwa mzito, hakufungua mdomo, ilikuwa ngumu. Aliita walinzi wake. Nendeni mkamfungie bandani huko nje. Kesho ataenda kutupwa kwenye maji afe.
Sara alitupwa bandani, alishindwa kuelewa afe kisa kumwokoa mtu. E Baba, naomba niokoe kwenye hii dhama. Kama uliweza kumwokoa Meshaki na Abednego, na mimi naomba uniokoe, unitoe hapa. Niokoe na kifo kilichopo mbele yangu Baba. Sara alilia sana, lakini mpaka inafika saa 6 usiku hakuwa na msaada wowote. Alitazama nje, hakuona kama kuna mlinzi yoyote yule. Alifungua mlango, alishindwa. Alifungua tena, alishindwa. Alihangaika, mwisho akajishukuru tu. Hapana, siwezi kukata tamaa, ni dhambi, lakini nitafanyaje sasa? Sara aliwaza, aliangalia alimo, aliishia tu kuguna, maana hakukuwa na msaada zaidi ya mtu kutoka nje na hakukuwa na mtu yoyote nje. Alikaa chini na kuanza kulia. Aliona bora asali sala zake za mwisho, maana kesho yake haijui kabisa itakuwaje. Alisali na aliegamia ukutani mwa kile kibanda. Taratibu usingizi ulianza kumchukua. Alikuja kushtuka, alisikia anaitwa Sara, Sara. Sara alianza kujitikisa. Shh, taratibu, ni mimi Clement. Clement, ni wewe? Asante kwa kuja kuniona. Fanya utoke, ni hatari kukaa hapa usiku wote. Walitoka, walifunga na kufuli kama walivyokuta na kuondoka zao. Ulikuwa usiku, tena usiku mkubwa wa manane. Walitembea usiku kwa uoga mkubwa sana. Usiku una mambo mengi. Walitaka wakalale kwa Leila, waondoke alfajiri, ila waliona itakuwa mbaya. Walienda alipokuwa anakaa Clement. Walipumzika kwanza. Alfajiri akamwamsha Sara, akawa mbishi. Alilala. Clement naye alijiegesha tu. Walikuja kushtuka, jua limeshachomoza tayari. Oya oya man, we Clement. Clement alishtuka. Mungu wangu, ina maana kumekucha tayari? Sikia mwanangu, huko nje kote mnatafutwa kila kona. Kama vipi tusepe kabla mambo yajaharibika. Aliongea rafiki yake Clement aliyeitwa Paul. Walimwamsha Sara, walianza safari za chaka kwa chaka. Kwa vile wanajua nyinyi wageni, lazima watawatafuta njia ya kawaida. Sasa hapa inabidi tupite misituni. Hawakuwa na jinsi, walikubali. Walipita ile njia ambayo Paul aliwaongoza. Walijikuta wanatoboa kijiji cha pili yake. Paul hakuishia hapo, alienda mpaka kwenye kibanda kimoja cha mganga wa kienyeji. Aliwaeleza shida yao. Mganga alicheka. Ha ha ha, msijali vijana wangu, muhimu mmewahi, bila hivyo mngekufa. Sasa nitawapa kinga ya kuwakinga na alitowapata baya lolote lile. Walipewa na maelezo. Paul alitoa 15,000 na kumpa yule mzee na kuondoka zao. Walifika mpaka stendi ya magari yanayoenda mjini. Walikuta magari yote hamna. Walichukua bajaji, waliambiwa 2,000 mpaka mjini. Paul alionekana kuwa bize na simu. Sara aliguna tu, kwanza kujua nenda wapi, pili alishindwa kuelewa Paul na Clement. Paul na Clement walionekana kujuana sana, na Paul alisema amuonyeshe njia, ila cha ajabu na yeye tupo naye kwenye safari. Cha ajabu zaidi alimuona Paul ana simu kubwa. Nilishangaa tu na nilitamani kuuliza, ila mdomo ulifunga tu. Tulifika mpaka mjini, tuliingia kwenye mgahawa mmoja na wahadhi kidogo. Tulikunywa chai, nikamwona Paul anatoa tena 15,000. Sara alishangaa, ina maana chai tu, supu ya kuku na chapati mbili ndo 15,000. Mjini kupo hivi kweli? Niliona kama Paul anaibiwa. Au pesa za madini hizi. Haya bwana. Sara alikuwa mtu wa kupelekwa pelekwa tu. Walifika sehemu walikaa. Clement na Paul walitoka na kuniacha nimekaa peke yangu. Niliogopa. Walikaa muda ila sikuona wanatokea au wananiuza jamani. Huko ndo mjini au wamenikimbia. Sasa mimi nitaenda wapi jamani? Mbona kama wananikomoa hivi? Nikiwa nawaza, nilimwona mtu kama Clement anakuja upande wangu. Amevaa kama raisi, zile suti, kiatu na miwani. Kapendeza vizuri. Nilipotazama tena, nikamwona Paul naye kapendeza, ila sio kama Clement. Sara samani, tumekuacha muda.
Sara alipata kigugumizi kujibu, lakini atakuwa yeye sasa. Alijuaje jina langu? Ah, sawa Clement. Wakati wanashangaa shangaa, lilikuja gari kubwa dogo jeusi. Paul alisogea, alisalimiana na dereva, akafungua mlango wa nyuma, akaingia Clement. Sara naye alikuwa mshamba. Clement alimsaidia kufungua mlango. Paul alikaa mbele na dereva. Clement alikaa nyuma na Sara. Sara alikuwa kimya tu. Ah, Sara, kuwa na amani sawa? Mi mbona nipo sawa tu. Ah, mi nakuona upo sawa. Clement alianza kumuonyesha Sara sehemu mbalimbali. Sara alijikuta anapata furaha kwa mara nyingine. Alifurahi mpaka Clement alijua kuwa Sara kafurahi. Mida jioni kama saa 11 hivi walifika katika mjumba mmoja mkubwa sana. Waliingia ndani. Sara alikuwa na wasiwasi. Clement alimshika mkono na kuingia naye ndani. Alimpeleka katika chumba chake. Sara, utatumia hiki chumba sawa? Cha kwangu? Ndiyo Sara, ni chako. Sara aliingia. Chumba kilikuwa kizuri, kitanda cha kwenda, TV, kochi, kioo kikubwa, kabati la nguo. Sara na ushamba wake alikaa juu ya sofa tu. Baada ya nusu saa, mlango uligongwa. Alipofungua alikuwa ni Clement. Oh Sara, haujaoga tu bado? Sijui hata choo kilipo. Oh God, nilisahau, njoo. Clement alianza kumuonyesha vitu na namna ya kutumia kama kuwasha TV na vingine vingi. Mwisho akampeleka chooni. Alimwelekeza jinsi ya kufungua bomba na namna ya kutumia choo. Ah, Sara, mimi natoka mara moja. Kuna sehemu naenda. Jisikie huko nyumbani tu. Ah, sawa. Aya, njoo huku. Walienda mpaka ukumbini. Alianza sikia sasa. Hii hapa simu ya mezani. Likitokea tatizo utanipigia, sawa? Pia alimweleza jinsi ya kupiga na namba alimpa. Clement aliondoka na Sara aliingia chumbani. Alienda kuoga. Da, alijisikia raha sana. Alitamani arudi kuoga hata mara 10 10. Bomba maji kama mvua. Kweli watu wa mjini wana raha sana, yani da. Alioga, alienda kwenye kabati, alikuta kuna nguo, alichagua gauni moja lilikuwa fupi tu, akavaa. Kama wamelipima vile. Alienda kukaa kwenye kioo, kujiangalia. Kweli nimeumbika. Sasa Jose kwa nini ananiacha na urembo huu? Kumbe hawa wanaume wajinga sana. Aliongea Sara, ila alisikia kama mlango unagongwa. Alitoka kwenda kufungua. Karibu. Aliingia mdada. Alipomwangalia, alikuwa kaumbika kweli kweli, kafaa kimjini mjini tu na akapendeza kupitiliza. Ah, shikamoo. Sara alimsalimia. We mtoto, usinizeeshe mimi. Alitupa mkoba kwenye kochi na kuelekea chumbani kwa Clement. Hani, hani, Arita aliingia chumbani na ghafla alirudi. We binti, mume wangu yupo wapi? Ametoka tu. Naye tena wapi? Aliongea yule mdada na kukaa kwenye kochi. Unaitwa nani? Alimuuliza Sara huku akibinua binua midomo. Naitwa Sara, alijibu Sara kwa uoga. Oh, haya, mimi naitwa Madam Lucy, ndo mke wa huyo Clement. Hebu nichukulie maji kwanza ninywe. Sara alitoka na kwenda kutafuta, labda ataona ndoo ya maji, lakini wapi, alibaki ameganda tu. He, we mtoto, maji ndo muda wote huo au hautaki? Si ungesema? Aliongea Lucy kwa hasira. Alienda jikoni, alifungua friji na kuchukua maji akanywa, alafu akatoka. Mida ya saa 2 Clement aliingia. Oh, hani jamani. Lucy aliinuka na kwenda kumkumbatia Clement. Alimpiga mbusu mengi mengi. Nimekumisi mpenzi wangu. Akimpokea mifuko aliyobeba. Ah, karibu. Alimpa Sara mifuko ile na kumshika mkono Clement. Ah, Sara, chukua mfuko mmoja, kuna chakula. Mlinzi alileta kreti za soda aweke kwenye friji. Sawa sawa. Clement alitoka na Lucy wakaingia chumbani. Sara aliguna tu na ghafla mlinzi aliingia ndani na kreti za soda mpaka jikoni. Sara alifungua friji.
Hizi soda akaweka kwenye friji ile la ukumbini pale, kwenye meza ya kulia chakula. Sara alienda na akafungua, aliangalia ataweka vipi. Alielewa, alisoma bwana, sio kumshinda kuweka soda kwenye friji. Aliweka, akachukua moja, akachukua na mfuko mmoja, alifungua, alikuta chipsi kuku. Aliguna tu, kuku peke yangu tena. Alianza kukandamiza, alipomaliza alitoa vitu mezani na kwenda kulala. Akiwa chumbani kwake, aliguna tu, lakini aliona kabisa kama machozi yanamtoka. Clement kumbe ana mke. Kwa nini nilikuwa namuwaza sana? Kumbe ameoa. Ajikuta analia. Sasa mimi nalia nini jamani? Mwisho alipitiwa na usingizi. Ngongongongongo. Ngongongongongo. Mlango kwa Sara chumbani uligongwa kwa fujo. Sara alikurupuka haraka na kwenda kufungua. Shikamoo, alisema Sara. Koma we mtoto, unalala mpaka sasa hivi? Upo kwenu hapa. Mimi nilijua nitakuta chai tayari mezani. Kaa, kwa hiyo umeijia kazi au umeijia kulala? Samahani madam, ninaenda. Sara alichomoka mpaka jikoni, maskini ajui hata kuwasha jiko. Embu lione, limesimama tu, embu lione vile, alisema Madam Lucy. Sara aliguna tu. Madam Lucy alichukua ita na kuchemsha maji, alitia kwenye chupa, alafu akatoka. Sara alishindwa kuelewa afanye nini mle jikoni. Aliishia kuzunguka na kugunaguna tu peke yake. Alikuwa ni Clement, alijua leo kumegomewa huku. Samani bosi, nisamee. Kesho nitaamka mapema, nitafanya vitu vyote muhimu. We Sara, unaongea nini hivyo? Sijakuleta hapa uwe mfanyakazi, sawa? Mimi naitwa Clement na sio bosi, sawa? Aliongea Clement kwa hisia sana. Lakini Madam Lucy kaniambia. Shh, nisikilize mimi. Huyu Lucy sawa tu na wewe. Okay Clement, nimekuelewa. Sikia sasa, jiandae. Kuna sehemu tunataka kwenda. Sara alienda chumbani kwake, alioga, akavaa, akatoka nje. We mwenzetu vipi? Una safari? Aliuliza Lucy. Ndiyo. Clement alitoka chumbani, alipendeza kama kawaida yake. Aya, tuondoke. Tunaenda wapi kwani? Aliuliza Lucy. Ah, wewe ulisema unaenda kwenu au? Na nyie vipi? Tunaenda shopping. Baby, na mimi. Sikia Lucy, wewe una nguo nyingi mpya na hujamaliza kuvaa. Acha leo niende na Sara. Wewe utakuwa na siku yako special kwa ajili yako. Lucy alikuwa ana kauli mbele ya Clement. Walitoka. Sara alikaa mbele, Lucy alikuwa yupo nyuma na Clement. Huyu Lucy huyu ndo nini kumshikashika Clement? Kama ni hivyo, haoni hata aibu mbele yetu. Walifika sehemu walimwacha Lucy na kuondoka zao. Walifika sehemu yenye maduka makubwa makubwa. Waliingia ndani. Sara na Clement walianza kuzunguka zunguka, Sara kuchagua atakachokiona kizuri humo ndani. Sara, sipendi mtu mbishi ujue. Sara ilibidi atulie. Walianza kuzunguka. Sara alichagua vigauni vibaya vibaya. Clement hadi kamkera. Rudisha. Nguo gani hiyo? Da, bora hata ningekuja na Lucy huku aje kukuchagulia. Clement alianza kuchagua nguo. Alianza kuchagua magauni mazuri zuri, matisheti, suruali, viatu, mawigi, mikoba na begi la nguo. Walirudi kwenye gari, walimpeleka Sara saruni kwa kuwa alikuwa ananyoa. Walimnyoa vizuri, wakamtia na wevu. Nywele zilinoga kichwani. Walienda sehemu na kupata chakula. Oh, ona sasa. Nilitaka kusahau kitu. Walienda duka la simu. Alinunua Samsung Galaxy. Alisajili laini, walizunguka zunguka mpaka jioni, walirudi nyumbani. Sara, nenda kajaribu nguo zako basi. Sara alifanya hivyo. Alikuwa anajaribu, anakuja kumuonyesha Clement. Wow Sara, umependeza hatari. Alijaribia suruali, ndo baraa tupu. Shepu ndo likuwa mwake hatari. Hahaha, Sara, nguo zimekukaa sana tu. Haya, hizo zingine basi njoo hapa. Alifungua ile simu, akaweka na laini, akamfundisha jinsi ya kupiga na kuweka namba na kuandika teksti, kutuma, kuingia mtandaoni, akamfungulia akaunti FB, WhatsApp na Instagram. Sikia, nakupa simu hii, tafadhali itumie vizuri na kuomba. Humu ndani kuna wajinga wengi sana. Kwa hiyo Instagram kuna walembo wengi.
Angalia jinsi wanavyovaa na mitindo yao ya nywele. Nataka uonekane. Alafu umesoma hivi? Ndiyo, ila sikumaliza. Kwa nini hukumaliza? Matatizo tu. Okay, sawa. Upo tayari kwenda shule? Mimi hata sasa hivi nipo tayari niende tu. Uliishia darasa la ngapi? Form 4. Ila sikufanya mtihani tu. Oh, sawa. Nitaongea na mtu. Tuone kama kuna uwezekano wa wewe kufanya mtihani mwaka huu. Utaanza masomo. Nitakujulisha lini utaanza kusoma. Sara uzalendo ulimshinda. Alijikuta anamkumbatia Clement huku analia. Nashukuru sana Clement. Huu wema unaonifanyia ni mkubwa sana kwangu. Sikutarajia kuupata kutoka kwako. Acha mimi nimshukuru Mungu tu kwa hili. Sara alilia sana. Alikumbuka mengi mno. Clement alimbembeleza mpaka alipoacha kulia. Sikia Sara, kaoge twende sehemu. Sara alienda kujiandaa na walitoka. Maisha yalizidi kuwa mazuri kwa upande wake. Baada ya wiki walimtafutia sehemu alikuwa anaenda kusoma na kituo cha mtihani alipata. Alianza kupendeza, uzuri wake alionekana live live, lakini Clement alimchukulia kama mdogo wake tu. Sara alisoma mpaka alifanya mitihani. Furaha ya Sara ilikamilika. Alijikuta anampenda sana Clement toka mwanzo. Sara alikuwa na hisia sana Clement, ila alipojua kuwa na mchumba hakutaka kuingilia mahusiano yao. Sara alimpenda sana Clement na moyoni mwake yeye ndo alikuwa namba moja. Alimpenda toka siku anaonana. Sara alifanya siri moyoni mwake, hakutaka Clement ajue, na kivuruge Madam Lucy aliendelea kuwa heshimu tu. Sara, jiandae tutoke, alisema Clement. Wewe tena leo wapi? Kwani mpaka ujue? Haya bwana, masurprise tu. Sara aliingia chumbani, alitoka amevaa suruali, amechomekea na kiblazi cheupe na mkanda. Akavaa viatu aina ya Travolta na handbag yake, akachukua na miwani, akatoka chumbani ananukia hatari. Clement mwenyewe alishangaa, wow Sara, ni wewe? So cute. Hahaha, asante sana. Ila haujanizoea tu mimi kupendeza, si kawaida yangu jamani. Na ako kashepu kako kama mademu akina Wema wa zamani. Hahaha, jamani Clement, usitake kuniambia namfikia madamu Wema. Hahaha, bwana hebu acha. Lucy ana shape gani kukuzidi wewe? Wewe Clement umenikumbusha kitu. Kuna siku eti aliniambia nijiangalie mimi na wewe nani mwenye shepu. Nikaishia kucheka tu kama robot vile. Ukimwona sasa anavyokirusha kitako chake. Uwi, nyie. No comment. Wifi yako yule ujue. Sawa, sijakataa, lakini hata sielewi ulimpendea nini pale. Maana mkorofi yani da, hata sijui nisemaje kwa kweli. Ujue ananiboa sana. Anapenda kunizodoa yani. Achana naye, ndivyo alivyo yule. Anapenda kujikweza. Ila kwa kuwa umemjua achana naye. Haya sawa, mimi kanikuta ukorofi siwezi. Nimeumbwa upole hivi hivi. Hahaha, kweli Sara, una tabia fulani hivi hadi nimekupenda ise. Ipi hiyo? Unapenda sana kusali. Yaani toka umekuja humu na kuona Jumapili huko busy na kanisani. Unasali hata tukiwa tunakula. Na kuona unaanza kwanza kusali, yani nimekupenda ghafla. Na Jumapili kanisani tunaenda wote. Oh wow. Sara alilukaluka na kumkumbatia Clement. Oh, Clement alicheka na wote walifurahi kwa pamoja. Walifika sehemu, walishuka kwenye gari na kutembea. Sara alionekana kama mtu mwenye pesa zake. Yaani walitembea, walifika mpaka kwenye ukumbi mkubwa, ulikuwa umepoa sana. Clement hapa wapi? Acha kelele basi. Kilikuwa kigizagiza kimeshaingia. Clement alimsogelea Sara. Happy birthday to you. Eti nini jamani, mbona sielewi? Taa ziliwaka. Walitokea watu wengi na kuanza kumwambia happy birthday to you, happy birthday to you. Kata keki tule, kata keki tule. Vililetwa vishampagne na keki. Da, Sara alishangaa sana. Clement da, alimuona kama Mungu wake wa dunia. Sio kwa mambo haya. Champagne zilikuwa tatu, moja alifungua Lucy, moja Sara na moja Clement. Watu walifurahi, walikunywa, mwisho walikata keki. Ilikuwa ngazi mbili, Watu walikula keki, chakula, kuku, ndizi, vichipsi, sambusa na nyama. Watu walienjoy sana, tena sana. Mwisho walirudi nyumbani. Sara alitaka kuzungumza na Clement, lakini hakupata nafasi. Lucy alimchukua Clement na kwenda naye chumbani. Sara aliingia. Clement, hivi huyo Sara hapa yupo kama nani? Aliuliza Lucy. Kwani kuna shida? Clement, naomba jibu, maana toka huyo Sara aje hapa unakuwa bize kila muda na Sara, mpaka mimi haunipi mahitaji yangu muhimu. Kwa hiyo mapenzi gani haya jamani? Sara ndo amekushika masikio hivyo? Lucy, kwani wewe ushajali kuhusu mimi? Wewe unajijali mwenyewe tu. Unakuja nyumbani ukiwa na shida zako. Bila shida wewe haufiki hapa. Huo si ubinafsi? Au wewe unaona unafanya sawa? Lucy, nakupenda sana. Ila tutagombana endapo utazungumza baya lolote kuhusu Sara. Bila ya yeye, mimi ningekuwa nimekufa. Kaokoa maisha yangu. Kwa nini mimi nisilipe fadhila juu yake? Bwana unazidi. Mimi nitasema, kukiwa na baya lolote nitasema. Nakwambia, unajifanya uko bize na huyo Sara. Na ningejua namfanyia birthday yake, mimi nisingekuja pale. Lucy, mimi nilijua wewe ni mbinafsi tu. Kumbe una roho mbaya. Hata wewe kwa wiki unatumia shingapi? Au unakupa kiasi gani wewe? Mbona huriziki wewe? Lazima niseme Clement, nakupenda. Mimi nakupenda Clement, na unajua hilo. Kwa nini lakini Sara? Nimechoka kuhusu yeye. Nimechoka kusikia habari zake please. Usiku ulikuwa ni kugombana hivyo hivyo, na kila mtu akalala upande wake. Chumbani kwake alioga, akachukua simu yake, akachukua picha ya Clement na kuandika, Moi Sunshine. Asante kwa kila kitu Clement wangu. Mungu akubariki. Aliweka status na picha zake alizokuwa amepiga kule ukumbini. Sasa mimi ni Sara mpya. Happy birthday to me. Aliposti, mwisho alilala. Toka siku hiyo, Sara aliishi maisha mazuri sana. Lucy hakuacha kumsema vimaneno vyake, mara hivi mara vile, ila Sara hakujali, kwani Clement alimjali na kumpenda sana. Lucy pale sio kwake na hajaolewa, kwa hiyo hilo alikumpa pressure Sara. Sara, Sara, dia njoo we Sara. Jamani nini Clement, mbona hivyo? Njoo, njoo. Ona, ndio maana nakupenda sana, ona sasa. Oh God, asante sana, alisema Sara huku akilukaluka. Sara, sijajutia kukusomesha. We mtoto huo unanifurahisha sana. Yaani da, hebu njoo Sara. Alisogea kwa Clement na kumkumbatia. Haya, niambie, unataka nini kutoka kwangu? Clement, nashukuru sana kwa hili. Sina la kuhitaji kwako zaidi ya mimi kwenda kusoma tu. Una akili sana Sara, na nakuahidi utasoma mpaka uchoke. Hahaha, asante Clement, asante sana. Natamani mama angekuwa hai kusikia hii. Da, nimemkumbuka sana mama yangu Clement. Sara please, unajua sipendi ulie. Please, inatosha sasa. Umelia sana. Sasa ni muda wa wewe kupata furaha Sara. Please, usilie, sipendi kabisa. Sara alinyamaza. Ah, niliongea na dada yako Leila jana. He, jamani, naomba namba yake. Da, nilipanga niende nikamuone. He wewe, umemsahau yule mbabu? Atakuua akikuona. Hahaha, hawezi kuniua bwana. Sasa hivi nimekuwa mrembo. Nitakupa namba yake, utaongea naye. Maisha yaliendelea kuwa mazuri na wala Clement hakubadilika. Alikuwa ni mtu anayempa sana furaha Sara. Siku moja Sara alikaa nje, alikuwa anapunga upepo. Dada Sara, mambo? Safi tu abi. Alikuwa ni dereva wa Clement. Dada Sara, yani wewe kiboko. Kiboko wa nini abi? Unajua toka nimjue Clement, sijai kumuona hata anacheka. Ila nashangaa umekuja wewe tu. Bosi anacheka hadi raha yani. Kwa hiyo akiwa na Lucy je? Acha tu. Yule hajawahi kucheka, niamini mimi. Nani ambaye hajawahi kucheka? Alisema Clement huku akiwasogelea. Hamna bosi. Au mlikuwa mnanisema mimi eti? Kwani wewe hujawahi kucheka? Ah, sikia sasa. Sara, natoka. Ila atakuja Lucy baadaye. Naomba kuwa naye makini. Si unamjua alivyo? Ya, hata usijali. Ah, okay sawa. Dogo twenzetu. Alikuwa anamwambia Abi.
Sara aliingia ndani. Kulikuwa na ndizi kwenye poti. Alichukua akara zake. Akaingia ndani bize na simu. Aliingia Instagram, ubize na umbea wa wasanii. Mara peji za makungwi, yani basi tu tafulani. Alikaa chumbani. Mwisho alikuja Rusi, alimuita, akatoka chumbani. Oh, binti msomi eti. Ndio umepata wani wewe. Kwa hiyo huko kwenu hakuna wazazi au watu wa kukusomesha mpaka uje kwa Clement. Unamaliza hela tu. Sara alimwangalia tu na kutaka kuondoka, ila Lucy akamwambia, rudi hapa. Kwa hiyo unaongea na wewe, mjinga wewe, uoni aibu? Hivi wewe mwehu? Clement, Clement, umalaya tu, kahaba mgombanishi wewe wa ndoa za watu. We, Lucy wewe, na kuheshimu. Ndoa, ndoa, ndoa. Umeolewa wewe hapa. Hivi wewe unajiona nani haswa? Maana nakuonaga onaga tu, mtu mwenyewe shepu ya simba, toka zako hapa. Lucy alipatwa na hasira na kuanza kumshika Sara na kumpiga Sara. Akaona anijui mimi, nimekulia kijijini, subiri nimuonyeshe. Akamtwanga vizuri. Ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia Clement. Lucy akaanza kulia na Sara alikuwa juu ya Lucy. Sara, vipi tena? Muulize huyo mwanamke wako. Kwa hiyo Clement, umefikia hatua ya kunichanganya mimi na huyu mtoto. Anakuja kuniambia maneno ya shombo kuwa wewe ni mpenzi wake na kuanza kunipiga kweli. Sara, kwa nini umefanya hivyo? Lakini Sara hakujibu kitu. Michozi ilimtoka, akakimbia mpaka chumbani kwake. Alitoka baada ya dakika kadhaa. Clement, nilikuja kwako bila kitu chochote zaidi ya nguo nilizovaa, na leo naondoka na nguo nilizovaa. Sara, Sara, sikia, usifanye hivyo. Mimi sikuwa na lengo baya kukuuliza hivyo. Nisamee basi. Mwache aende huyo. Mwache tubaki kuwa huru mundani. Anatubanabana sana tu. Yaani hadi kelo. Huku anajiriza kwa uongo uongo tu. Sikia Sara, usiondoke. Mimi ndo nimekuleta hapa. Nenda chumbani kajiandae. Unaenda chuo Kenya kesho kutwa. Kila kitu nishapata kuhusu wewe kuondoka, sawa? Eti nini Clement? Kenya? Ndo mmefikia huko Clement? Eh? Unampeleka Kenya eh? Kwa hiyo unamsomesha sio? Unamsomesha yani? Yaani amenitukana na bado nataka kumpeleka chuo tena Kenya. Lucy, samani, najua sijakushirikisha kabla, ila nilipanga tuje tuongee na ndio maana nilikwambia uje. Huo ugomvi unaongereka na unaisha, nyie wote ni familia yangu. Aliongea Lucy na kumshika mkono. Clement, siwezi nikaongea na huyu mtoto. Kwanza kanipiga, alafu yeye kwanza niache. Lucy alitoka kwa hasira. Lucy nini? Mama njoo basi. Sitaki, baki na huyo Sara wako. Clement alimsogelea Sara. Nisamee, umelia tena kwa ajili yangu. Najisikia vibaya, ila ukienda Kenya kila kitu kitakuwa sawa. Asante Clement, sijui hata nikulipe nini, ila nashukuru. Sara, mimi ndo napaswa niseme nikulipe nini wewe. Umeokoa maisha yangu, alafu kaingiza maisha yako hatarini kwa ajili yangu. Kulikuwa na watu wangapi pale, ila wewe hukujali hata, uliniokoa. Acha nilipe fadhila sasa. Utaenda kusomea udaktari ulioutaka. Utasoma kwa miaka 2 hadi 3, yani mwaka wa kwanza 1.5 na unamaliza 1.5. Kajitahidi sana kusoma, utimize malengo yako. Siku ziliwadia. Sara akapanda ndege kwa mara ya kwanza. Clement, naogopa ujue, tunapaa angani. Alimpiga picha Sara. Ndege ilivyoruka, walizima simu zao, walifika Kenya. Clement alimpeleka mpaka chuo, alipokelewa na alipewa hosteli. Aliambiwa achague VIP au VVIP. Clement alimwambia achague VVIP. Walifikiana na Clement alirudi kwenda hoteli na Sara alienda hosteli kwake. Alianza maisha mapya. Maisha yalikuwa mazuri. Sara wa kijiji cha Mtakuja sio Sara wa sasa hivi wa Kenya. Mwanachuo mrembo, kila jina linafaa kumpa yeye, hata malaika sawa tu. Sara alinenepa, alizidi kuwa mzuri kila siku. Wanachuo wenzie na walimu walianza kumtolea macho, lakini alikuwa bize, hakuipa nafasi mahusiano kabisa. Alikuwa bize na masomo yake. Alikuwa daktari wa magonjwa ya wanawake, yani watoto. Alisoma mwaka 1.5. Akaenda field. Aliamua kubaki hapa hapo Kenya.
Ni kwa sababu yeye na mwenzie Rusi hawana mawasiliano mazuri. Aliondoka akiwa hana mawasiliano kabisa. Clement alimjali na kumtumia pesa hata asipomuomba. Sara alijikuta anazidi kumpenda Clement kila siku zinavyozidi kwenda. Mwaka wa kwanza ulipoisha, aliingia wa pili ili akamilishe yote mitatu. Wahenga wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha na wala Mungu sio Asumani. Hatimaye Sara alimaliza masomo yake. Walifanya mtihani, ilibakia graduation tu. Sara hakutaka kumwambia Clement habari ya graduation. Alikaa kimya tu. Siku ya graduation ilipofika, Sara alikuwa na rafiki yake tu anaitwa Jackie. Walipewa zawadi na kupongezwa. Wanachuo waliokuwa wanafanya vizuri, Sara alikuwa mmoja wao. Sara, kwa hiyo hakuna ndugu yako aliyefika? Alisema Jackie, rafiki yake Sara. Ndiyo dear. Hakuna niliyemwambia kuhusu hili tukio. Wewe Sara, kwa nini? Sijataka tu ajue mtu. Ila ninavyomjua Clement, akisikia tu atakasirika sana ujue. Hii siku muhimu sana kwako Sara. Inafuata historia kubwa sana katika maisha yako. Najua Clement hatopenda, lakini ni maamuzi yangu haya. Haya bwana mpenzi, ila kama hutojali twende tukajumuika na wazazi wangu. Sara hakuwa mbishi, walinyanyuka na kwenda meza waliokaa na wazazi wa Jackie na kupata chakula. Samani, naomba kukaa hapa. Alikuwa Clement, alivuta kiti na kukaa. Sara alimpiga jicho Jackie. Jackie aliinama chini. Walimaliza kula, Sara akamvuta Jackie. Ndio umefanya nini sasa besti? Aliniuliza, lakini mimi sikumwambia ukweli. Lini? Juzi. Ah Jackie, unajua jinsi gani ninavyompenda Clement. Nakosa ujasiri. Sina ujasiri ujue mbele yake. Nimekuwa mdhaifu kabisa, sijiwezi. Sikia Sara, hii ndio nafasi yako wewe, endelea kujali. Nafasi ya Rusi. Wakati unaumia, kwani ulivyoanza kumpenda, si kabla hata ya kujua kama ana mtu wake. Najua, ila Lucy, Sara, wewe msomi, usiache hisia zikutese. Chukulia kama yule ni mgonjwa wako, inabidi umwambie ukweli kuhusu ugonjwa wake. Acha kuficha. Na kushauri umwambie, yeye ndo tajua anabaki na Lucy au wewe. Usijitese. Ujue sijawahi kumwambia mwanaume hivyo. Alafu wewe Jackie, niambie vizuri. Hahaha, ndo hivyo, mwambie ukweli. Najua leo mtakuwa pamoja muda mrefu, tumia huo muda vizuri sana. Sawa my dear. Okay, nimekuelewa. Jackie alimfuata Sara na kumkumbatia. Nakupenda sana best yangu. Nakupenda sana Sara. Nafikiria kukaa mbali na wewe. Unishindi mimi my dear. Sasa sikia, nataka twende kwa mzee. Useme nitakuwa na wewe leo, maana Jacobo anakuja kunichukua. Twende hotelini, then turudi Tanzania. Haha, wewe tena naona mambo sio mabaya. Haha, acha tu shoga yangu. Mahaba ni ndindi yapo huko. Na nilivyomisi Jacobo wangu hatari. Wewe unajibanabana kwa Clement. He, acha bwana. Si unanipa njia bwana, nitafanya hivyo mami. Hapo sasa nimefurahi hatari sana. Aya, twende bwana. Jackie aliomba ruhusa kwa babake. Alikubaliwa. Waliondoka wote, Jackie na Sara na Clement. Jackie, kwa hiyo tukushushe wapi? Aliuliza Clement. Mimi naenda Max Hotel. Wacha we. Hoteli yenye nyota 5, yenye pesa hatari. Haha, kweli shem? Aliuliza Jackie. Aha, ndiyo, mimi niliweka booking nimekosa. Vyumba vyote vimejaa. Nashangaa wewe unasema umepata. Hata sio mimi, ni mchumba wangu ndo kaweka booking ya chumba. Anaonekana na hela kweli kunizidi. Maana mimi nimekosa pale. Hahaha. Shem bwana, anazo japo sijui kazi anayoifanya. Kwa nini lakini unaanzaje kudeti na mtu ambaye hujui kazi yake? Acha tu. Yaani nimejikuta nimefall love kwake. Nimejaribu kuchunguza, nimeona anafanya biashara, ila hiyo biashara haiendane na kipato chake. Ha, makubwa hayo. Kwa hiyo nakaa wapi yeye? Stori zilikuwa zinaendelea kati ya Jackie na Clement. Sara alikuwa kimya, bize na simu tu. Da, maeneo ya Mikocheni. Hahaha, kumbe wakishua. Ah, sana tu kama wewe.
Ghafla simu ya Jackie ikaita. Hello my dear Jacobo. Ah, ndo nipo njiani. Nipo na Sara na Clement. Wamenipa lift tu. Alafu akakata. Oh my dear Jackie, natamani kumuona live shemu wangu Jacobo. Usijali Sara, subiri nimtumie text hapa. Jackie wewe kiboko. Hivi unamuita Clement shemeji kwa nani sasa? Ilikuwa text aliyoituma Sara kumtumia Jackie. Tulia nikunyoshee mtu mamaangu. Haikuchukua muda, walifika Max Hoteli. Nadhani tuishafika. Walishuka wote, walisimama nje. Jackie alitaka kuchukua simu ampigie Jacobo. Alimwona anakuja. Wow baby, alisema Jackie na kumkumbatia. Jacobo, huyu ndio Sara. Oh wow Sara, nimefurahi kukuona leo. Mi pia my dear. Acha tu shemu wangu. Natamani tungekuwa pamoja, ila naona kama wewe una safari yako. Alikuja Clement ambaye alikuwa anaongea na simu pembeni. Jacobo huyu, alisema Jackie, ila kabla hajamaliza kuongea, Jacobo alidakia. Vipi mkuu? Akampa mkono Clement. Clement alipokea mkono wa Jacobo, akamkumbatia na kumwambia kwa sauti ya chini, kausha. Baby, kwani mnajuana? Aliuliza Jackie. Hapana, sema nishaimuona kwenye mitandao, nikapendezwa naye, kwa hiyo nilivyomuona leo imenivutia sana. Okay, basi vizuri kukutana na mtu aliyekuwa anampenda. Waliagana na kila mtu alienda kivyake. Clement alikuwa kimya, hakutaka kumuongelesha Sara. Nadhani alikuwa amechukia au anawaza kitu fulani. Walifika hotelini. Akiweka booking, alipata chumba kimoja, akaona siwe kesi, yeye atenda kutafuta chumba sehemu nyingine. Alimpa ufunguo Sara, yeye akaenda kuchukua vinywaji. Clement alienda chumbani, alimkuta Sara anaongea na simu na Jackie. Clement hakuongea, alifungua pombe na kuanza kunywa kama maji. Hey Clement, ndio umefanya nini sasa? Clement hakutaka hata kusikia, ndo alikuwa bize na kunywa pombe. Dakika tu alimaliza chupa moja na kuchukua nyingine. Sara alimshika mkono Clement. Hapana Clement, siwezi kukuruhusu unywe na hii. We unajali kitu gani kuhusu mimi Sara? Kwa nini haukuniambia kuhusu graduation? Kwa kuwa una mtu wako, ulitaka utoke naye kama vile alivyofanya Jackie, si ndio? Hapana Clement, sio hivyo. Acha uongo. Hivi unajua ni kiasi gani nimeumia? Unajua ni kiasi gani nakupenda? Sara, nakupenda toka pale nilipokuona na toka pale uliponiokoa. Sikutaka kukuambia wala kukuharibia maisha, lakini siwezi kukuforce kuwa unampenda Clement. Aliongea kwa hasira na hisia. Jasho na machozi vilikuwa vinamtoka. Sijui ni pombe au ndo hisia ya kumaanisha anachokiongea. Clement alichukua pombe nyingine na kuanza kunywa tena. Clement, acha bwana, mimi ndo nimekukosea. Embu dili na mimi, sio pombe please. Kunywa taratibu basi, please. Usifanye hivyo Clement. Kwani Clement ndo alikuwa elewi kabisa. Aliendelea kunywa tu. Sara akaona isiwe kesi, na yeye akafungua chupa yake na kujimiminia kwa hasira mpaka Clement alishangaa. Aliacha chupa mezani, akamsogelea Clement, akachukua chupa iliyomo mikononi mwa Clement. Sara alikaa juu ya mapaja ya Clement. Usinywe pombe, mimi ndo nimekukosea, ni hukumu mimi basi. Clement alishindwa aseme nini, alikuwa kimya tu, alimtazama Sara kwa hisia. Si wakapeana romance bwana. Hihi. Upande wa Jackie na Jacobo walienjoy sana, waliutumia usiku ule kuwa na mahaba mazito kwao. Jacobo mpenzi, naomba kujua kitu. Hivi unafanya kazi gani? Ah baby, si biashara tu. Hapana Jacobo, pesa ulizonazo ni nyingi mno kuliko hiyo biashara yako. Ah Jackie, tuyaache hayo. Jacobo, haunipendi mimi, najua una lengo la kunichezea, ndio maana hutaki nijue issue zako. Lakini hamna shida, nadhani tukiachana hapa itakuwa mwisho wetu. Sitaki kuendelea na wewe. Jackie aliongea hayo na machozi yalimtoka. Alitoka na kwenda chooni. Alilia mno. Alikuwa anampenda sana Jacobo. Hamu ya kulia ilipoisha, alirudi ndani na kuendelea na usingizi wake. Japo hakulala, Jacobo alikuwa ajali kabisa kuhusu kuachana kwao na Jackie. Asubuhi kulikucha. Sara alikuwa amefumbua macho yake. Alivuta kumbukumbu za nini kilichotokea jana. Hivi ni pombe au kweli tulikuwa tunamaanisha? Mbona tumefikia mbali sana huku? Lakini nilienjoy sana.
Clement yuko vizuri sana, ila sijajutia, nampenda sana Clement. Sara alitabasamu, alisimama na kuchukua taulo. Alijifunga na kuelekea bafuni. Alisukuma mlango wa bafuni na kuingia. Alimkuta Clement anaoga. Ah, samani, alisema Sara na kutaka kutoka. Clement alimvuta mkono na kumrudisha. Alimlaza kifuani kwake. Malaika wangu, naona uko poa kabisa. Ah, asante kwa penzi lako jana. Sara, nimeenjoy sana. We mtoto na balaa lako aise. Asante, mi pia nimeenjoy. Nashukuru, ila Sara, jua sio kama nilifanya vile sababu ya pombe, bali nakupenda toka kwenye chemchemu ya moyo wangu. Nakupenda sana, tena sana tu Sara. Mi pia Clement nakupenda hata zaidi ninavyojipenda mwenyewe. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio furaha yangu Clement. Nakupenda sana, alisema Sara na machozi ya kwikwi ya kulia. Shh, unajua sipendi kukuona unalia. Nakupenda na nina surprise nyingi kwa ajili yako. Kama unahisi nimemaliza, mimi ndo ninaanza kukusurprise. Utaenjoy tu. Hahaha, nashukuru mpenzi, ila tambua kuwa na wewe kwangu ndo furaha kubwa kuliko vyote. Walioga na kutoka bafuni. Siku ilikuwa nzuri kwao kwa maaba. Yani baby, natamani kukaa huku hata mwezi na wewe, alisema Clement. Situkae tu jamani, mwenyewe natamani. Nahitajika ofisini, kuna kazi nataka kwenda kuwasilisha. Ofisi gani? Kuwasilisha nini? Kwani wewe unafanya kazi gani? Aliuliza Sara, maswali ya mpigo mpigo. Ah, hamna. Yaani namaanisha mwenye biashara zetu, kuna pesa inabidi nimpelekee. Unataka kuwapelekea kina nani? Pesa si wanaweka benki. Kwani hauniamini mpenzi? Nakuamini sana dia. Walikaa Kenya siku mbili na walirudi Tanzania. Walifika airport. Abi alikuja kuwafuata. Waliondoka na walifika mpaka kwao, waliingia ndani. Sara, hivi sikukwambia nimeleta mdada wa kazi? Afadhali, maana du nilikuwa nawaza kwenda kusafisha chumba changu. Walipata chakula cha pamoja. Baby, nakuja kulala kwako leo, alisema Clement. Oh, karibu dia. Mimi mwenyewe nimemisi kukukumbatia usiku. Hahaha, usijali, nipo kwa ajili yako Sara wangu. Mara mlango ulifunguliwa. Oh, Madam Lucy huyo kaja kwa madoido yote, akamkumbatia Clement na kisi juu. Nilikumisi sana Clement. Stori zilikuwa za Lucy na Clement. Sara alichukia, akasukuma kiti kwa nguvu na kutoka. Huyu naye vipi? Hajaacha kisilani chake tu. Clement hakumjibu, alikuwa kimya tu. Sara aliingia chumbani, alilia mpaka alipitiwa na usingizi. Asubuhi asubuhi simu ya Sara iliita, alikuwa ni Jackie. Waliongea sana tu, mwisho Sara alimwambia Jackie anaenda kwake. Jackie alikubali. Sara aliingia bafuni, akaoga, akavaa nguo zake, akachukua begi la nguo alilotoka nalo jana safarini, akaziachia nguo za kwenye kabati na viatu vyake kwenye stendi ya viatu. Alitoka zake. Dasala, unaondoka tena? Alisema mdada wa kazi. Yes, naondoka. Mimi nilijua umekuja moja kwa moja, maana Madam Lucy anagubu balaa. Haha, mzoe tu ndivyo walivyo huyo. Sikia sasa, mimi naondoka, ila wakikuulizia waambia hujui chochote kuhusu mimi, sawa? Lakini dada, sikia mdogo wangu, fanya hivyo. Sara alitoka nje, alitafuta taksi, alienda mpaka kwa Jackie. Walikunywa chai na kumwambia aliyotokea jana. Nimejikuta sina ujasiri wa kubaki pale tena. Clement jana kanisaliti, alafu usiku ananipigia simu, missed call kama 30, naona teksti zake tu yani. Wakati wanaendelea kusoma teksti, simu ya Sara iliita, alikuwa ni Clement. Sara alikata na kuamua kuizima kabisa. Sara, kwa nini unazima sasa? Ndo akome sasa. Staki. Kama kweli ananipenda atanitafuta. Ona, anapiga kwangu sasa, alisema Jackie. Weka loudspeaker. Hi Jack. Hi Clement. Uko poa? Ndio. Vipi kwako wewe na Sara? Ina maana Sara yupo huko? Hapana, kuna nini? Ah, sasa kwa kaenda wapi? Lakini mbona anataka kunivuruga? Nyumbani hayupo.
Kaondoka na begi lake na nguo kabisa. Ah, Clement kweli? Oh my God. Sasa atakuwa ameenda wapi? Sasa mimi nitajuaje? Si ndio maana nimekupigia wewe ili nijue. Kwani ulimfanyaje? Lucy alikuja jana. Mimi hata sikumuita. Na hisi ndo Sara kachukia. Makubwa. Jackie, unajua jinsi gani nampenda Sara. Please, nakuomba uniambie kama yupo kwako. Najua hana sehemu nyingine ya kwenda isipokuwa kwako tu. Clement, sijawahi kukuficha. Kwani umejaribu kumpigia? Apokei na simu kazima. Clement, subiri basi, nitajaribu kumtafuta, nitakupa jibu. Poa. Aliitikia kwa unyonge na kukata simu. Sara, unaona kijana wa watu ulivyomchanganya. Anaongea kwa hisia sana, hadi anatamani kulia. Maskini mkaka wa watu. Sara alikaa kimya tu. Ilipita wiki tatu, Clement alimtafuta Sara. Alimpigia simu hadi kwa Leila, lakini hakupata jibu. Jackie alikuwa anapata simu za Clement mara kwa mara hadi analia mkaka wa watu. Sara naye alikuwa mtu wa kulalalala tu na uchovu. Mate hayamkauki mdomoni, mara achague vyakula. Jackie, mimi nina mimba. Eti nini? Umepima? Hapana, ila tu nahisi nina mimba mwenzio. Hivi ninavyojiona mimi sio mzima kabisa. Kwa hiyo itakuwa ya Clement. Unadhani itakuwa ya nani sasa kama sio yeye? Nitakuletea kipimo baadaye tuone kama kweli unayo. Leila alipata pesa, alihama kijijini, alikuwa mjini naye akiendelea na biashara zake. Sara alimwambia Leila kuwa ana mimba. Leila alichomshauri arudi kwa Clement na kumwambia, unajua Sara, Clement anakupenda sana. Toka vile anakuja kukuokoa mpaka mnatoroka pale, ule ulikuwa mchongo wangu. Kozi nilimwambia ulipo na nilimwambia kila kitu kuhusu wewe. Dada, kwa nini lakini? Ndio hivyo Sara, na kuniambia kila kitu kinachoendelea mpaka umetoka kwake, ila jua kuwa Clement anakupenda na wala sio mfanyabiashara kama alivyokuambia. Clement ni mtu mkubwa sana serikalini huko. Sema anajificha ficha, hataki kujulikana. Hata huyo Rusi anamtumia kwa kazi zake. Sio kama anampenda sana. Yule Clement anakupenda wewe. Kivipi yani? Mbona sikuelewi dada? Nini unamaanisha? Rudi kwa Clement, utajua kila kitu kumhusu yeye na utajua ukweli pia kuhusu uwanja wako. Dada, mdogo wangu, fanya hivyo nilivyokuambia. Sara aliamua kurudi kwa Jack. Akumkuta Jack kwa kuwa alijua funguo inakaa wapi. Alifungua mlango na kuingia ndani. Alivua nguo na kuvaa kanga. Alipanda kitandani na kuwaza yale aliyoambiwa na Leila kumhusu Clement. Alishtuliwa na hodi. Alijua itakuwa ni Jack tu. Aliinuka na kufungua mlango. Alishangaa aliyekuwa anaingia alikuwa sio Jack, ni Clement. Clement alifungua mlango na kumsogelea Sara. Alimkumbatia mpaka michozi ilimtoka. Sara, nakupenda sana ujue. Kwa nini unanitesa hivi mke wangu? Sara alilia tu. Kukumbatiana, kanga sikadondoka. Mambo yakawa kama yalivyo. Walimwongezea mtoto viungo. Walipeana penzi la motomoto la kusemeana, linakuwa tamu. Baada ya hapo ni vicheko na kufurahi tu. Nilikumisi sana Sara. Ona ninavyokonda, utaniua ati. Nisamee babangu, sitorudia. Sawa, ila kila siku unakuwa mtamu. Sio kwa utamu wa leo. Nimeenjoy sana yani. Umeanza na kusifia bwana mke wangu. Okay, tukaoge tuondoke sasa. Waliingia bafuni, waliogeshana kwa mahaba. Sara, mbona maziwa makubwa hivi? Mzima kweli wewe? Sara alichukua mikono ya Clement na kumgusia tumboni. Unamaanisha nini? Mwanangu, msamee huyu babako kwa kuwa hajawahi kusikia kama anatarajia kupata mtoto kutokana na tabia zake. Sara kweli? Sara, we Sara. Clement alifurahi, alimkumbatia Sara. Nitakupenda siku zote za maisha yangu. Sitawacha kukupenda mimi. Wow, una mimba yangu. Walitoka bafuni, walivaa, wakaweka mazingira sawa ndani, wakatoka zao. Baby, wapi hapa? Hospitali. Aya, twende. Walishuka kwenye gari wote. Kufanya nini tena? Clement alienda kumpima Sara. Kweli daktari alithibitisha kuwa Sara ni mjamzito.
Walipima magonjwa yote kwa pamoja na walikuwa wapo salama wote. Walipanda gari na kuelekea nyumbani kwao. Clement alifika jikoni, alianza kupika pika kwa ajili ya Sara. Oh baby, unajua kupika. Tamu hatari yani. Sasa hayo mayai kunywa tu na juisi. Nataka mtoto atoke kibonge. Kaa jamani wewe, unataka nipate shida mimi? Utajifungua salama tu, sijali mke wangu. Kama kawaida, Madam Lucy huyo alifika. Clement alikuwa busy na Sara, kama anamuona hivi. Huyu karudi tena humu ndani. Hahaha, kafata nini? Suri kimbia wewe. Hayupo hata aliyemjibu, kila mtu alikuwa busy na mwenzie. Majibu yalitoka na Sara alifanya vizuri. Alipata kazi hospitali ya Muhimbili pamoja na rafiki yake Jackie. Sara hakuamini kufika mpaka pale. Kama yale ndo maisha yake au ya mtu mwingine, hakuamini kabisa. Kuna siku Madam Lucy alimuita Sara na kumwambia kuna kazi anataka msaidie, ila ile kazi anataka afanyie chumba cha siri na si hospitali, kazi ya upasuaji. Sara aliamua kumwambia Clement, japo alionywa na madam kuwa asimwambie mtu yoyote. Clement alimwambia afanye kama alivyoambiwa, ila atoe taarifa muda atakaoenda huko. Siku iliyofuata mida ya jioni, Sara alifuata hospitali na dereva, alipelekwa mpaka alipotakiwa kwenda. Sara alikuwa amevaa maksi kwa ajili ya kuficha uso wake. Walizama ndani sana, kwenye mjumba mkubwa sana. Walienda mpaka chumba cha katikati. Alikuta kitanda kama cha hospitali na madripu ya maji na vifaa vingine vingi tu. Alimkuta Madam Lucy pale. Sikia nikwambie Sara, nataka umpasue huyu mtu na umtoe vitu tumboni kwake. He, hii ndo kazi ulioniitia? Kwani wewe unaonaje? Ndo umfanyie upasuaji huyu mtu na awe hai. Lucy, shh, fanya kama nilivyokuambia. Bila hivyo nitamwaga huo ubongo wako. Kumbe wewe haunijui, fanya nilivyokuambia. Sara alianza kufanya kama alivyoambiwa. Madam, mapigo yake ya moyo yapo chini sana. Hatuwezi kufanya hii operation sasa hivi. Labda tusitue mapigo yake na yawe sawa kwanza. Lucy alimwangalia Sara na kumpa ishara afanye anavyojua. Sara alianza kushtua mapigo ya moyo. Sio kwamba mtu alikuwa yupo sawa, ila hakutaka afanye operation. Alikuwa anachelewesha muda tu pale. Na haikupita dakika 5, waliwekwa chini ya ulinzi watu wote. Kila mtu alisimama vile vile kama alivyo Madam Lucy. Alifungwa pingu na vijana wake, ikiwemo dereva na vijana wawili walionekana walinzi wa Madam Lucy. Alitoka Clement akamchukua Sara na kuamsha yule mtu apelekwe polisi. Cha ajabu pale alimuona Abi, Po na Jacobo, aliguna tu. Clement aliondoka na Sara, aliwaacha Po na wenzie pamoja na Madam Lucy na vijana wake. Clement alikaa pembeni kabisa, mbali na tukio lile, na Sara aliona magari ya polisi yanakuja na kuwachukua wale wahalifu. Sara alishangaa kumuona Po na wenzie wanapigiwa saruti. Clement aliondosha gari lake mpaka nyumbani kwake. Sara hakutaka kumuongelesha kabisa Clement. Alichanganyikiwa, alafu akujua Clement ni nani, mbona haelewi na kwa nini Madam Lucy ampe ile kazi. Alitaka kwenda chumbani kwake, ila Clement alimshika mkono. Leo tutaenda chumbani kwangu, alisema Clement na kumuongoza chumba kingine tofauti na kile alichokuwa anakijua kama cha Clement. Waliingia, Sara aliona maigizo tu. Huko chumbani kwa nani? Kwangu. Clement, unajua mimi sikuelewi, na kule ni kwa nani? Kaa kwanza hapa nikwambie. Sara alikaa kitandani na Clement alikaa pia. Sara, mimi sio Clement yule unayemjua wewe. Mimi sio mfanyabiashara wala sio mchimbaji wa madini. Clement, sasa wewe ni nani? Sara, mimi naitwa Samson Clement Kamugisha. Nilikuja kule migodini kwa ajili ya kumpeleleza mtu aliyehusika na mauaji ya viongozi na wafanyabiashara. Tulisikia kuwa wamekimbilia kule. Na hata ile siku ulioniokoa ni yule mtu tulienda kumchunguza kule. Alinijua na alitaka kuniua, ila nilimshinda nguvu, ndo akaamua kunitupia mle kwenye maji. Kwa bahati nzuri ulikuja na yule mtu alikimbia.
Paul alimkimbiza ila kufanikiwa kumpata. Mpaka wewe ulipoingia matatizoni kwa ajili yangu. Leila aliniita na kuniambia kila kitu kuhusu wewe. Nikaamua nije kukuokoa na kufanya uwe mke wangu. Toka siku ile ulikuwa unaishi moyoni mwangu, na miaka 3 tuliyoishi mimi na wewe nimekujua vizuri sana na una tabia nzuri sana. Na kuhusu Lucy sina feeling nazo zozote kabisa za kimapenzi. Na yule ni mhalifu kwanza, anauza madawa ya kulevya. Pili, anamiliki genge la wauni na majambazi wauaji, alafu anauza mabinti. Nilikuwa naye katika mapenzi ili nimchunguze na kupata ushahidi, lakini baadaye yeye aligundua mimi ni nani, ila hakujua kama nina malengo gani kwake, na yeye alikuwa ananitumia mimi ili aweze kufanya vizuri mambo yake. Hiki chumba nilikuwa nakitumia mwanzo kabla sijampata Lucy. Kwa kuwa nilikuwa simpendi, sikutaka alale chumba hiki. Kwa hiyo nilikifunga mpaka hapa nilipokupata wewe, mwanamke wa maisha yangu. Clement, mbona mazito hayo? Kwa hiyo wewe ni nani? Na wale wakina Paul na Jacobo na Abi, wale ni wadogo zangu kwenye kazi, na maanisha mimi ni bosi wao. Kwa hiyo ni afisa usalama na mpelelezi. Clement, please niamini, huo ndo ukweli wangu na usije kumwambia mtu, kwa sababu kazi tunafanya ni ya kisiri sana. Oh, kumbe siku ile ulituigizia na Jacobo. Ya, haikupaswa nyie kujua, ila Jackie naye ataelezwa ukweli na Jacobo kwa wakati wake. Na tunahama hapa sio muda tu, kwa sababu sio nyumba yangu hii. Clement, mbona maigizo sasa? Hapa kwa nani? Kwa Abi. Alafu Abi anakaa wapi? Kwangu. He, Mungu nitoe hii katika ndoto yangu mimi Sara. Aya, subiri nikufinye. Ah, unaniumiza. Kumbe si yote, mimi ni Sara. Clement, mimi nakuita Clement bwana. Walilala asubuhi. Sara walienda kufanya mazoezi na Clement walioga na kupeleka kazini leo. Sawa baby. Wakiwa njiani, Clement alipigiwa simu kuwa anahitajika ofisini wajadili kuhusu yule jamaa ambaye alitakiwa kufanyia operation tumboni. Anaonekana ana madawa. Walifika mwafaka, alipelekwa hospitali kwa ajili ya upasuaji. Sara alifikishwa kazini na mgonjwa alikuja nyuma yake. Sikia mpenzi, wewe ndio itabidi ufanye hii operation, sawa? Clement ndo najua utapata ugumu, ila jitahidi, mtu anaweza kufa, kwani kwa maelezo ninayoonekana alilazimisha kutoka nayo China kuja huku. Anasema alijua anaenda kufanya kazi kwenye kampuni kule. Alikuta tofauti, ila Madam Lucy alimuunganishia na akamwambia akitaka apate kazi afanye hivyo, ayalete madawa huku Tanzania, alafu akirudi atapata kazi. Lakini alikataa, walimchoma sindano ya usingizi. Alikuja kushtuka yupo kwenye gari anapelekwa airport. Alipofika huku Tanzania alishangaa anapokelewa na Madam Lucy na kupelekwa kule, na alichomwa sindano ya usingizi. Lucy mkatili, lakini mbona nilimuona ana mapigo ya moyo ya kawaida tu. Sijajua, ila ushahidi katoa hivyo na rekodi zipo pia. Oh, sawa, nitafanya, ila naogopa ujue. Utakiwi kuogopa mke wangu. Relax, sawa? Okay baby, asante. Nimepata ka ujasiri fulani hivi. Walifika hospitali. Sara aliingia kwenye chumba cha upasuaji. Sara alianza kufanya upasuaji na kutoa madawa ya kulevya mengi sana. Aliishia kuguna tu. Alimaliza, alitoka akiwa amechoka sana. Akakabidhi yale madawa kwa polisi na mgonjwa alilazwa kwenye chumba husika. Sara alipata muda wa kupumzisha akili kidogo na kupata kifungua kinywa. Alienda kumtazama mgonjwa, lakini alikuwa bado hajapata fahamu. Alipomtazama kwa makini, alijikuta anapata hasira. Wewe huyu, wewe muuaji, imekuwaje? Sara alipata kigumizi, alishindwa afanye nini. Alitoka ndani haraka haraka na kukimbilia ofisini kwake. Aliamua kumpigia simu Clement na kumwambia kuhusu yule mgonjwa. Clement alionekana koridoni anakimbia kwenda kwenye chumba cha dokta. Sara, nini mpenzi, kuna nini? Mbona unapiga simu huku unalia, kuna nini? Clement, kuhusu yule mgonjwa. Kumbe ni yule mwanaume wa kule kijijini aliyenipa mimba.
Alafu Clement alielewa kwa sababu alipewa stori tayari. Alimkumbatia na kumpa moyo kipenzi chake. Please mom, unajua kulia sio vizuri. Alafu na mtoto sio vyema mama, please. Subiri nikwambie kitu cha kufanya basi mama, please. Acha kulia, nikwambie kitu mamangu. Waliongea sana. Mwisho alikuja nesi na kumpa taarifa kuwa mgonjwa alipata fahamu tayari. Sara alienda kwa moja kwa moja mpaka chumba alicholazwa mgonjwa. Kweli alimkuta ameshapata fahamu. Unaendeleaje? Aliuliza Sara. Safi tu, alijibu mgonjwa. Sawa, sasa inabidi ule chakula kizuri na kuna dawa ya kutumia pia. Una sindano za masaa, alisema Sara huku anamchunguza mgonjwa wake. Sawa, asante sana, alisema mgonjwa. Lakini mgonjwa macho yake yote yalikuwa kwa Sara tu. Sara alichukua lile faili. Okay mgonjwa, nitakuja baadaye. Alipiga hatua mbili, lakini Sara aliita mgonjwa. Yes, aliitikia Sara. Ina maana hujanijua au umenisahau? Hahaha, nakujua sana tu Joseph. Au kuna tatizo? Hamna. Lakini sikia Sara, mimi nitakueleza kila kitu tena. Ha Jose bwana. Sara aliongea huku akitoka kama alipuzia hivi. Jose alikuwa na wakati mgumu sana. Aliwaza inakuwaje mtu aliyefanyia ubaya ila mwisho wa siku mnakutana alafu anakupotezea, yani kama hamna kilichowahi kutokea. Hilo ndo lilimkuta Jose, akifikiria mabaya ambayo aliyafanya, afu leo ameonekana kakaa kimya tu, anapotezea. Jamani, Jose alikuwa na wakati mgumu na aliwaza mengi pia. Alipelekewa chakula, alikula, alichomwa sindano na alitumia dawa. Sara alipiga simu polisi na kuwajulisha kuwa mgonjwa wao yuko vizuri, amepata kinguvu kidogo. Sara aliondoka hospitali, polisi walikuja kumchukua kuondoka naye, na aliendelea kukaa sawa kila siku, na baada ya miezi mitatu alipona kabisa. Sara alitaka kwenda mahakamani kumuona Lucy, ila aliogopa kwa sababu hata Clement hakutaka Sara aende kule. Kesi ilifika mahakamani. Madam Lucy alifungwa kifungo cha maisha, huku Jose alifungwa miaka 3 na kesi ya madawa ya kulevya. Hakuwa na mshahidi wa kumtetea kuwa alifosiwa. Ushahidi hakujitosheleza, kwa hiyo alifungwa hiyo miaka 3 kama msamaha tu. Clement aliamua kuhama pale na kwenda katika nyumba yake. Ilikuwa nzuri kuliko ile ya mwanzo, alafu kubwa sana. Sara aliingia chumbani, alikuta vitu muhimu vya Clement. Alianza kukagua kimoja hadi kimoja, picha na vitu vingine. My dear, wewe tena na upekuzi wa vitu vyangu. Aku, mimi napanga chumba changu, sichunguzi vitu vyako mimi. Hey, au sio? Mwanamke kitanda. Haya, andaa mama. Sara aliendelea kuandaa chumba. Akikuwa kichafu sana kwa sababu kulikuwa na mfanyakazi ndani. Kwa hiyo kulikuwa na vitu baadhi tu na kupanga mazingira ya chumba chake. Ilipita siku na miezi kadhaa. Sara aliishi kwenye nyumba yake na mchumba wake. Maisha yalikuwa mazuri. Kazi alikuwa nayo, hakukuwa na kitu chochote kilichomsumbua tena. Siku moja walitoka na Clement wakaenda kwa Leila. Clement alitaka kumtolea hela ya barua. Leila ndo alikuwa kama mzazi wa Sara, alimsaidia sana na kumshika mkono alipoanguka. Upande wa Jaki naye alirejea kwenye uba lake na Jacobo. Ilifika miezi 9, Sara alijifungua kitoto kizuri cha kike, walimuita Happy. Sara alifurahi sana kwa zawadi ile Mungu aliyompatia. Baada ya miezi 4 walienda kanisani kwa lengo la kubariki ndoa yao na sherehe ilifanyika bichi. Waliandaa sehemu nzuri ya kawaida tu, ila ndoa yao ilikuwa babu kubwa, yani ilipendeza na kuvutia hatari. Clement alichukua kipaza sauti na kumsifia mke wake mbele ya umati wa watu. Wote walioko pale walimsifia sana. Sara alihisi raha moyoni mwake. Clement sio mwanaume tu, ni mwanaume bora ambaye kila mwanamke alihitaji kuwa naye. Namshukuru Mungu kwa kuwa niliomba furaha na amani katika maisha yangu katika siku zote za maisha. Nashukuru nimepata furaha na amani ya moyo wangu. Nikikumbuka nilipotoka Ni wewe Clement umeniokoa mpaka hapa na umenisaidia vitu vingi. Nakupenda sana. Acha dunia nzima wajue nakupenda sana. Siwezi kuishi bila furaha yako. Siwezi kuishi bila amani yako. Ni wewe pekee nakupenda. Nakupenda mume wangu. Asante baba wa mwanangu. Nakupenda, nakupenda sana. Sara hadi alilia kwa nguvu kabisa. Clement alimkumbatia kwa hisia sana. Watu walipiga makofi na wengine vigelegele. Walioifahamu zaidi historia ya Sara walifurahi na wengine walitoa chozi kutokuamini hili. Na katika hili nitakuonyesha jinsi gani nakupenda mbele ya watu wote. Clement alitoa limefungwa na kitambaa kama utepe. Sara alipokea kwa heshima zote na asante juu kwa mumewe. Aliambiwa ale bila kufungua utepe ule. Sara alianza kufanya mitihani aliyopatiwa. Alikula epo na ghafla ikadondoka funguo. Alipoiokota na kuitazama ilikuwa ya gari. Watu walistaajabu sana yale mambo. Walipiga kelele za shangwe na furaha. Mwisho alitoa karatasi kama hati na kumkabidhi Sara na kumkumbatia, kuanzia leo wewe ndio utakuwa mmiliki halali wa hiki kiwanda. Sara alishangaa kiwanda tena. Hakutaka kuuliza pale, watu walienjoy sana. Baada ya kutoka ukumbini, walienda sehemu, walitulia na kitoto chao. Maisha yaliendelea kuwa mazuri na yenye furaha. Upendo haukupungua wala kuisha. Ilikuwa ni fire yani. Mama ipi mke wangu? Leo nimepanga twende sehemu, kwa jiandae tutoke. Walitoka, ilikuwa ni weekend. Sara alikuwa na ofu za siku 3 kazini. Walienda mbali kidogo na mji na mwisho wakatokomea kwenye misitu misitu. Baby, surprise gani vijijini hivi na hii misitu? Haha, si njiani hapa. Kuna sehemu tunaenda. Sara alikuwa busy anamnyonyesha mtoto. Haikuchukua muda sana. Walifika katika jengo kubwa sana. Wapi hapa? Aliuliza Sara. Clement hakujibu, alishuka kwenye gari. Sara naye alishuka na mtoto, alimwachia dada wa kazi. Clement na Sara walianza mdogo mdogo kuingia ndani. Alipoamaki vizuri, alijua ni kiwanda. Waliingia ndani na kuanza kutambulishana kuwa yeye ndo mmiliki wa kile kiwanda. Da, Sara hakuamini, alitamani kulia. Walipomaliza utambulisho na kuonyesha bidhaa zilizopo na msimamizi mkuu wa kile kiwanda, walitoka nje. Kilikuwa kiwanda kikubwa cha juisi na maji. Mke wangu, unapajua hapa? Hapana baby, ni wapi hapa? Hahaha, acha masiala. Hapa nilipanunua, ila ni mali yako hii. Na ilipokuwa nyumba yako, haukumbuki hata. Sara ndo akaangalia vizuri sasa. Oh, Clement jamani, asante kipenzi. Alimkumbatia kwa nguvu akilia. Nakupenda baba Epi, nakupenda mno. Asante sana. Sitokuacha kukupenda hata itokee nini. Nitakuwa upande wako siku zote. Nakupenda sana mke wangu. Walitembea mpaka kwenye makaburi ya wazazi wa Sara. Aliongea na wazazi wake kwa uchungu na furaha. Clement alimbembeleza, mwisho waliondoka. Clement, naumia kwa sababu nimepata haya maisha, niko peke yangu. Mamangu hajui mwanae nimefanikiwa na kufikia ndoto yangu. Naumia, natamani kuona hata tabasamu lake akifurahia jambo zuri. Nilivunja moyo sana nilipopata mimba. Wewe hujui tu Clement. Mama alikuwa anatamani sana kuniona nafanikiwa. Mke wangu, unajua mama yupo karibu na wewe kila unalolifanya, japo hayupo na wewe kimwili, ila kiroho yupo na wewe. Anashuhudia maendeleo yako. Anakuona mama yako yuko pamoja na wewe mke wangu. Tulia, unajua mimi utaniliza. Mama anakupenda. Na ili kafurahi sana. Sawa mume wangu, lakini naniuma. Aya, muone Epi. Huyo naye analia. Haha, mbona sisikii sauti? Vizuri umecheka. Lione, nakupenda sana. Umekuwa chanzo cha furaha yangu kila itwapo leo. Nakupenda sana mume wangu. Huyo gei, yani msichana wao wa kazi, alikuwa ametulia akisikiliza umbea, alisema Clement. Haha, sawa, twende kuongea nyumbani. Alafu kuna kitu nataka kukuambia babangu. Safari iliendelea. Hawakutaka kulala njiani. Sio kama hawakuwa na pesa za kufanya hivyo, ila hawakupenda tu. Walifika nyumbani, waliingia ndani. Mtoto walikuta ameshalala. Kachoka mwenyewe Epi wangu. Hebu nikamlaze, aliongea Sara.
huku akimchukua mikononi mwa Gei. Waliingia ndani. Sara alienda kuoga. Alitoka bafuni na kikanga chepesi kimelowana bala. Clement alimwangalia mke wake, akajua anataka nini. Alitaka ajiinue kaoge kwanza, ila kabla hajafanya hivyo, Sara alimfikia, akamkalia na kuanza kumpunguzia uzito wa nguo mwilini mwa mume wake, huku akimwambia maneno matamu. Clement mwenyewe aliduaa yani. Mida ya saa 2 asubuhi, nyumbani kwa bwana Clement, simu ya mezani iliita. Iliita kelele. Clement ndo alikuwa wa kwanza kuamka. Alijifunga taulo na kwenda kupokea simu. Hakuongea maneno mengi, akarudi chumbani. Bado umelala mke wangu? Amka basi, nina ujumbe wako. Bwana, umenichosha jana, leo unaniamsha mapema hivi ka. Clement alijua mke wake anapenda kudeka. Alimsogelea akampiga kisi. Aya baby, amka basi. Akamtekenya tekenya, yani fulu burudani. Baby bwana, naamka. Aya amka. Sara aliamka, akamsalimia mumewe. Akaenda kuoga fasta, akaenda kumwangalia mtoto, alikuwa bado amelala. Aliingia jikoni, alichemsha maji kwa ajili ya chai, kisha akapika uji wa mtoto. Mama Epi, ndiyo baby. Nimepigiwa simu kutoka kwa mganga mkuu. Kuna sehemu unatakiwa uende kwa ajili ya uchangishaji wa damu salama. Yaani hawawezi kuniona napumzika nyumbani. Kaa jamani, nahitaji muda wa kuwa na familia ya babangu. Acha jazba, hiyo ni kazi. Nakatoa mkuu wako, alafu wewe si ndo muhusika. Sasa twende nikupeleke hospitali. Mimi nirudi. Sikuna gari ya ofisi. Walitoka wakaenda mpaka hospitali, ila waliambiwa gari la ofisi limeshaondoka, kama ikiwezekana aende kwa usafiri, watampa hela ya mafuta. Alikubali na kuwa na jinsi. Clement alisema atampeleka tu, japo alitakiwa dereva rasmi wa hospitali, ila haikuwa issue sana. Walipewa ramani sehemu ya kwenda. Baby, mbona kama tunaenda tulikotoka jana? Eti nini? Sio sawa kabisa. Yaani hapa nimechoka akili, nimechoka mwili, yaani nimechoka kila kitu hapa. Haha, sio mbali ujue. Sema jana tu ndo tulipita njia ndefu. Si umeona ramani inavyotuonyesha? Ilichukua kama masaa 2 mpaka 3 walikuwa wameshafika. Ilikuwa ni shuleni, na cha ajabu ilikuwa ni shule ile ile aliyokuwa anasoma Sara. Alihisi huzuni na furaha kwa wakati mmoja. Kengele iligongwa na wanafunzi walitoka nje. Alishangaa kuona mkuu wa shule alikuwa mwingine. Alijua labda yule kahamishwa. Wanafunzi waliambiwa lengo la kuitwa pale. Walianza kutoa damu na kupewa juisi. Kazi haikuwa ngumu sana. Wanafunzi walijitoa sana. Kazi ilienda kuwa safi tu. Wakiwa mwishoni mwishoni kumalizia, wanafunzi waliobaki, alikuja mwalimu na kusema kuna mwalimu mwenzao kaanguka na kupoteza fahamu. Sara kwa kuwa ndiye alikuwa mkuu pale, alitoka na nesi mmoja, wakaenda mpaka ofisini. Alipomwangalia alimjua, alifanya fasta, wakampima mpigo wa moyo, yalikuwa kwa mbali sana. Walijaribu kumshtua mapigo ya moyo, kwa bahati yalirudi, japo sio kama mwanzo. Mlikuja na dilipu za maji? Aliuliza Sara. Sina hakika kama tulichukua. Sara alichukua simu akapiga. Baada ya dakika kama 5 alikuja Clement na chupa 2. Walimnyanyua na kumpeleka kwenye kitanda ambacho walitumia kutolea damu. Walimuweka kitandani, wakamwekea dripu. Watu walianza kupumua kidogo. Mkuu wa shule alifika, akawa anahojiana na Dr. Sara. Atapata nafuu, ila ni pressure inamsumbua, ila atakaa sawa baada ya muda. Asante sana dokta. Baada ya saa 1 yule mwalimu alijitikisa na mwisho aliamka kabisa, akapata fahamu. Mwalimu Koba aliita Sara. Yule mwalimu alishtuka. Mwalimu alimtazama Sara akamwangalia. Mbona sikufahamu? Umenijuaje jina langu? Labda umenisahau. Mimi nilikuwa mwanafunzi wako Sara kipindi kile, tangu upo mwalimu mkuu. Ah, Sara ni wewe? Ndiyo mwalimu, ni mimi Sara. Mwalimu aliona aibu, aliinamisha kichwa chini kwa aibu. Hakuweza kumwangalia tena usoni. Samahani sana Sara, nilikukosea sana. Pia nilikukosesha haki yako, japo ulikosea, ila nilikuwa na uwezo kukufanya ufanye mtihani. Nisamehe sana. Labda ndo malalamiko yako ndio yamenihukumu Kutoka kwenye ualimu mkuu mpaka kuwa mwalimu wa chekechea na darasa la kwanza. Pole sana. Hiyo yote ni mitihani tu ya dunia. Waliongea mengi. Mwalimu alimshukuru sana Sara kwa kuokoa maisha yake. Sara alimpa hela ya soda mwalimu wake. Walichukua gari lao na kuondoka. Yeye alikuwa nyuma na mumewe na gari la ofisi ilikuwa mbele yao. Mke wangu, una moyo safi sana. Sijakosea kukuoa na wala sijakosea kukufanya uwe mama wa mwanangu. Ila nimefurahi sana. Yaani kama Mungu kaamua kunikutanisha na watesi wangu waone nilivyofanikiwa. Sijaamini yani. Da, sema nina baby. Nimekumbuka lile zee la kule migodini. Lingeniua eti. Linitisha haki. Nililikomoa eti limekuja kumweleza habari za Bwana. We Sara, hukuogopa na zile chale chale zake? Anatisha ule mzee, ila nisikia kashafariki. Sasa hivi kuna amani kidogo. Da, afadhali mimi sitaki kukumbuka bwana. Ila nimefurahi wanakijiji wamenishangaa na wameniona. Wameniona. Natamani tena wakijua kuwa mimi ndo mwenye kile kiwanda, watu watapata muhao. Ila baby, ule uwanja wangu uliupataje? Maana da. Aliyenunua pale alikuwa rafiki yangu. Baada ya Lela kuniambia ukweli, nilikuja kwa bahati. Yule jamani mshikaji wangu kinyama, nikaongea naye akakubali, nikampa tu pesa kwa sababu alishaanza kujenga. Kwa hiyo tukalipana hivyo hivyo. Mwanaume una upendo wewe, sijawahi ona yani. Nitakuonga dunia jamani. Nakupenda sana. Haya baba, fanya haraka tumwahi Epi. Najua analia huko, ashamisi tayari. Ilikuwa furaha isiyoelezeka. Sara alishamaliza ndoa yake. Yeye kama mwanamke alijali familia yake, ndio ilikuwa kipaumbele chake. Huku Clement naye alizidisha upendo kila kukicha. Ilikuwa sio familia tu, bali ni familia ya kuigwa kwa kila mmoja ambaye alitamani kuwa na furaha katika maisha yake. Hayo ndio mapito yangu. Mimi Sara au Mama Epi. Ikikupendeza zaidi nite Mrs. Samson au basi Mrs. Clement. Kilio na machozi mapito leo yamenipa furaha na faraja ambayo sikuwahi kuwazia. Mapito yamenifanya nimekuwa imara sana. Ilikuwa katika pati ya ubatizo wa mtoto wao. Mabibi na mabwana, tuendelee kula na kunywa na mziki tufurahi kwa ajili ya furaha ya mke wangu na familia yangu. Clement, nakupenda sana. Acha watu wote wajue upendo wangu jamani. Nampenda huyu mkaka na kuahidi kukupatia watoto wengi zaidi. Clement aliendelea kumkumbatia mke wake na mtoto wake. Watu waliokuwepo mle ndani walipiga makofi kwa kushangilia. Kuhusu Jose, aliendelea kukaa jela huku akiwa na matumaini ya kutoka siku moja. Na Madam Lucy hakuwa na uhakika wa kurudi tena duniani. Na hapa ndio mwisho wa simulizi yetu fupi iitwayo Sara. Mtunzi wa simulizi yetu fupi hii anaitwa Vumie Stories. Asanteni na kwaherini.